Nyakati za mwisho, ni za mwisho, watu hawamtaki Mungu, wanataka pesa, watu hawaitaki kweli, wafuata uongo. Ni nyakati za mwisho, ni za mwisho, watu wamemuasi Mungu, wanafanya yao, hawataki kusoma neno,
Ah, wewe hujui wewe nakwambia.
Kwa hivyo mchungaji ndio alikwambia ujinga huo, sio?
Si mchungaji, yani Biblia inasema.
Biblia gani hii?
Kwani hujui Biblia gani? Wewe masomo gani nyinyi?
Ho. Kwa hivyo ndio huo upuzi wote ndio amekwambia ufanye hivi ndio ukate nywele.
Ile ile.
Huona kwamba umetoka ujinga hivyo wewe.
La mgambo likilia hakukosi kunalo jambo, ama sivyo na kijiji?
Ni hivyo. Sitaki mahubiri ya kijinga mbele ya mke wangu.
Mimi sina mahubiri, sina mahubiri.
Si ya kijinga hayo, ni Roho Mtakatifu ametumana.
Sasa basi, ona wewe, ushakuiona hii sura pahali. Yaani hivi basi uende nyumbani utanachana nani hapa mimi?
Na kuachana mashetani yako na mawivu yako.
Ah, tafadhali. Basi nisamehe mke wangu, nisamehe. Tutaongea pole pole.
Sawa, nitakusamehe.
Elewa leo siasa hazikutokana na Yesu. Na sasa imefika wakati wa siasa. Haleluya. Wakati wa siasa. Lakini elewa leo siasa haikuletwa na Yesu. Haleluya. Maana Mungu hana siasa.
Nilikuja hapa, malengo na makusudi ni kwamba watu wa hapa waniingize bungeni. Je, mnakumbuka hiyo? Sasa ile siku ni wiki ijayo, siku ya Jumanne, mjitokeze na kura zenu, mnipigie kura ili niingie bungeni, na zile ahadi zote ambazo nimewaahidi watu wa hapa nitafanya.
Wanavyomsifia wanamwambia kwa mamilioni, ona wanavyomsujudia, wanamwabudu, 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 mwabudu Shetani.
Karibu mume wangu, kunywa maji.
Asante.
Umechoka kweli. Habari ya safari?
Salama kabisa.
We, kwa tunakutamani watoto walikuwa naimba hapa nyimbo baba baba. Kumbe ulikuwa utafika.
Usijali basi.
Nashukuru Mungu lakini.
Usijali, na baba mwenyewe nimefika. Habari za watoto?
Nashukuru Mungu. Nzuri kabisa, wote ni wazima kwa Yesu.
Salama sana kabisa, asante. Usijali.
Karibu karibu kabisa. Pole kwa safari lakini.
Kweli pale ni baridi kweli, unajua tulikotoka nako basi tumezoea baridi na kwa baridi kama huko ulikotoka.
Na kule unajua ni chumvi.
Au usijali, wewe usijali.
Mbona nishangaa? Tambara changu cha kazi hiki.
Useme kitambara chako cha kazi. Mbona kuna nini kwa kichwani?
Si kuna nywele?
Nani kuhusu ukate?
Oh, kumbe hujui. So, wakumbuka zile shida zangu zote zile za ona mwana kichwa, tumbo. So ngoja si ndo nakueleza.
Usiende mbali. Mimi nakwambia kitu kimoja. Hizo nywele alikwambia ukate ni nani? Ile usoma ya magonjwa mimi nilikuwa najua mgonjwa. Niambie.
Zile nywele zile uliniletea ile mawivu kwanza ile ya brown lile. So alikumbuka ile ukasema sijui 2000. Hilo hilo ndo ilikuwa sababu kichwa nakwambia najikuna mpaka hata siezi. We, ili
Hasa mimi mwenyewe hulisafishi ndio maana la kusumbua.
hujui.
Sijui nini.
Nilienda kwa mchungaji.
Ha?
Pasta kama uelewi. Nilipoenda huko kwake, we, akaanza kuniambia kinachonisumbua mimi ni hizo nywele. Na nilivyotoa hizo nywele nikaenda nikakata, yani nililala usiku wewe. Sikusumbula na ile watu ambao walikuwa wanakuja kuja kila usiku.
Sasa wewe huo ni ujinga wewe. Yaani uondoke hapa nyumbani uende kwa mchungaji bila idhini yangu.
Oh, yani mimi ninapotoka hapa nikienda hospitali kwa madaktari hata naenda kulazwa ulalamiki, lakini hata kwenda siku moja tu.
Huko ni hospitali watu wanakujua.
Hey.
Lakini kwa mchungaji.
Ah, wewe hujui wewe nakwambia.
Kwa mchungaji ndio alikwambia ujinga huo, sio?
Si mchungaji, yani Biblia inasema.
Biblia gani hii?
Kwani hujui Biblia gani? Wewe masomo gani nyinyi?
Ho. Kwa hivyo ndio huo upuzi wote ndio amekwambia ufanye hivi ndio ukate nywele.
Ile ile.
Huona kwamba umetoka ujinga hivyo wewe.
Ujinga ni wangu. Na mimi na Mungu wangu.
Usiniambie ujinga ni wako.
Sikiliza, kile ambacho kilikuwa cha nila mimi nakijua mimi, lakini wewe ulikuwa wafanya kuona juu juu, unaenda huku na huku.
Sasa wewe, sasa ule mkoba wote nimeuleta mimi kuletea zawadi za marembo yote mke wangu kwa sababu upendeze machoni pa watu na kwa mmeo pia watu wajue kwa mimi na kumaintain. Leo hiyo ndio ukata nywele. Sasa mimi na wewe
Sikiliza, sikiliza mume wangu. Sitaki kupendeza binadamu tena, nimechoka.
Nataka kumpendeza Yesu peke yake. Yesu ananitosheleza, wasikie?
Usiniambie nasikia. Una huo basi ndio ujinga huo. Kwa hivyo huko ndio basi ndio kwamba ujinga huo, sio?
Si pasta, kwanza ni Roho Mtakatifu ndo alitumana. Tena Biblia inasema kabisa. Hata shetani mwenyewe anadhihirisha, anasema mwenyewe. Hebu ka Google Medusa wewe.
Sasa wewe Medusa, mimi sitaki kujua Medusa wala Medusa.
Google Medusa yeye uone.
Sasa tutakwambia sasa usingeniambia tu kitabu nilicho Nairobi basi vitu nisinunue.
Hey. Ndio nakwambia, ningekwambia hungeelewa, lakini saa hii ndo nimepata fursa. Ungejuaje kama ni vibaya? Si hivyo vitu ambavyo umeniletea eh. Fanya hivi, nitachukua nikavichome. Si wewe va kuninia, hutaki kuvichoma.
Bwana wewe tutasumbuana siku tano.
Vyote nitavichoma.
Sasa fanya hivi basi. Mimi kwanza umenikoroga. Yaani kuingia tayari hapo kuingia nyumbani na nuks. Kwanza mtoto wangu sio kwako. Kwanza uendeleaje sana? Kwanza Sara nilikuwa najua ni mgonjwa, uendeleaje?
Sara ni mzima, tashukuru Mungu, tulimwombea vizuri. Maombi alifanya kazi nakwambia.
Ulimuombea?
We, maombi alifanya kazi.
Sawa, hata kama ulimuombea sawa, hospitali si ulienda naye, najua unajua hospitali kuna yule daktari wangu yule private yule.
Ha? Daktari, wale wauaji.
Wauaji? Mbona hajamuua tu muda wote huu?
Hey, wajua nilidunga family planning ngapi wewe? Hey.
Sasa mke wangu mambo haya ya family planning.
Hizo basi ndo zili family planning waliniulia watoto wangu wangapi mpaka wasema si uuaji.
Mbona sasa hujazika hapa kama ule mtoto yupi?
Hey, hujui kama hiyo family planning tayari nimeua hivyo, nimeua viumbe.
Mimi ni mambo ya family sitaki kujua family planning yako mimi. Nakwambia mtoto wangu anaendeleaje na dawa anaendelea kutumia.
Watoto wako nimekwambia ni wazima kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Alafu sikupatia dawa yoyote kwa maana na tegemeo langu ni kwa Yesu. Mimi na watoto wangu tumeamua, yani tumtegemee huyo Yesu, atawaponya.
Sasa hayo mahubiri yako hapo na uhubiri huko wewe.
Hatutaki tena.
Ati ati tegemeo lako ni Yesu. Sasa tegemeo lako si ni Yesu na Mungu na madawa. Kunywa dawa tegemee Yesu. Shida iko wapi?
Wewe Mungu wangu ni mmoja, tena sitaki kumchanganya kabisa. Hachanganyi na chochote.
Wewe warogwa wewe.
Nadhani lakini
Sasa ona wewe, tutakosa hata si kitambo. Umesikia? Sitaki mimi hapa nyumbani unulie mtoto wangu kwa sababu ya ujinga wako.
Hao madaktari ndo wanakulia watoto, mme wangu.
Ule bwana nani hivyo mke wangu wewe?
Mbona uelewi?
Ule nani bwana kwamba ujinga huo wewe?
Yaani hujui kama madaktari, niambie hizi family planning ni si naua ama siui? Niambie mwenyewe. Naua siui?
Uo wapi? Hapa nyumbani hatujazika, tumeua nani?
Kwani nadhani zile shindano zinadunga zaenda kuharibu watoto kwa tumboni, wadhani ni haki hiyo?
Twadunga mbona dunga tumbo, mbona umechanganyikiwa wewe? Sikia nikwambie kitu kimoja basi.
Hey.
Mimi sitaki ujinga. Sitaki ujinga. Kwanza sasa hii nitafutie mtoto wangu, muite mtoto wangu kwa aliko, nije nimwangalie. Kwa sababu unaniambia tu mtoto wangu amepona bila kutumia dawa. Huo ni ujinga.
Watoto wako wamepona na nakwambia hata sasa hivi wako kwa mchungaji kule wanahubiriwa.
Na sahihi. Sahihi muda huu.
Kwanza wametoka sasa ni kama wamepishana.
Muda huu. Muda huu.
Ndo time hiyo.
Leo ni Ijumaa. Halafu wako kanisani. Wanafanya leo Jumapili leo. Leo ni Jumapili. Leo ni Jumapili.
Leo si Jumapili.
Sasa wanafanya nini kanisani? Na sasa wanataka wao kwa shule.
Jumapili pekee yake ndo watu wanafaa waende kanisani.
Sasa
Wao wanaenda saa hii kuanzia Monday to Sunday, Sunday to Monday kanisani
kwa dini ya nani? Kwa dini ya ujinga. Mama yangu.
kwa idhini ya Yesu.
Wewe. Kwa hiyo utakuambia Monday na shule je?
Ni elimu si mpango wa Mungu.
Mama yangu. Sasa ona wewe. Hapa nyumbani hapa. Watakupachafua hapa. Wataka nikupige sasa hivi tuite majirani hapa. Kwa sababu ya ujinga huu. Mimi sitaki ujinga mimi. Elimu si mpango wa Mungu.
Ukinipiga nitakuwa si wa kwanza kupigwa.
Sikia, watoto.
Nakwambia watoto sahi, yani huone hata ni nini wewe?
Sasa wewe ufikiri ujinga wewe.
Huone ni kero kabisa.
Bila kusoma itakuwaje wewe? Mpaka sema tu oh Monday.
Wewe usomi ni ujinga, tayari ufikiria nini tena na usomi ni ujinga? Sasa fikiria ujinga wewe.
Sasa kama si usomi, wewe kama usomi hivi vyote kwa ndani hivi. Tungepeleka vipi hapa nyumbani kama sikusoma?
Wewe ulisoma we nini? Aniambie ulisoma we nini mwenyewe eh?
Usilete stori za utotoni. Mimi nilisoma nitakuwa pilot.
Sasa hii nini? Bodyguard tena umeandikwa na mtu ambaye hajawahi enda shule, ile ambayo umesimamia naye yule sijui aitwa nani yule.
Sasa ubodyguard.
Yule ambaye uko naye wote. Tena hata ndo nadhani ampata mshahara mkubwa kushinda.
Sasa ubodyguard si bora ule mke wangu, mbona umechanganyikiwa wewe?
Si ni hivyo basi ndio nitakao point. Bora ule, lakini usitegemee nini? Elimu. Pilot pesa zote umeharibu. Wewe ndio kwa pilot. Sasa imekuwa nini?
Sasa mimi sitaki kujua.
Bodyguard hata wasimamia mtumishi wa Mungu.
Mimi sitaki kujua watoto wangu.
Badala ya Roho wa Mungu ndo amsimamie, wewe ndo enda kumsimamia.
Sasa nikuulize watoto wangu wale pesa nyingi kwenda shule.
Kama hii tamu yote hawakwenda.
Kwa hivyo kwa muda wote mimi niko Nairobi, watoto wangu hawasomi huko. Tena wananiambia nitumie school fees, school fees. Umeanza kuwa mwizi wewe mwanamke wewe.
Mume wangu ngoja hata nilikuwa nakwambia uje pole pole.
Haki ya Mungu mwanamke gani wewe?
Sikiliza school fees zenye nilizifanyia. School fees ya Ubedi nilinunua kitanda na mattress. School fees ya Sara nayo ndio hiyo rumu mpya hapo nimemjengea. Hiyo hiyo hujaiona ama ulikuwa dhani ni choo?
Hiyo hapo. Si uangalie.
Hasa nakwambia umechanganyikiwa. Hasa wewe muda wote school fees, sijui mambo kujenga nyumba. Wewe sina mimi ujenge nyumba mimi. Wewe sina mimi nikatumia pesa kujenga nyumba. Mpaka utumie kunidanganya mimi pesa school fees huko, usitumie kujenga nyumba.
Kwa sababu nimechoka. Unajua nini? Hey, mume wangu ni venye hujui wewe.
Sasa naona hapo ulikofikia sasa tutakorogana sasa kitambo. Kama hiyo ndio, kama huko ndio unaambiwa hivyo, mhubiri anakuambia hivyo, basi mhubiri anataka kuvunja ndoa yetu. Na mimi sitakubali ndoa hii ivunje kwa sababu ya mahubiri yenu. Kama
Mume wangu kwanza ndoa haijengwi na mbao. Na sijui kwa nini itavunjikaje kama wewe kama ukiweka Yesu hapo kwa hiyo ndoa yako. Yesu sasa tukamsimamisha anaweza jenga vizuri kabisa.
mimi najua Yesu anatawala, hata mimi pia naenda kanisani. Lakini mambo ya sijui madawa, marembo ya shule, mimi siyataki.
Kanisani yenu ni ya mwili lakini si ya kiroho. Huyo pastor yenu hajafunuliwa. Ingekuwa amefunuliwa hangeweka bodyguard pale. Angeacha wewe Yesu akamtawala.
Oh. Sasa basi unaona mimi hata umenichokesha. Umenifanya sasa nimekuja safari yangu umeniharibia kabisa yani. Umeniharibu mood yangu kabisa. Sasa fanya hivi.
Umejaribia mwenyewe.
Fanya hivi, mimi sitaki ujinga. Wacha mimi niende bedroom nikalale nipumzike. Lakini utanipeleka huyo mchungaji huyu nikapate kumuona. Kwa mimi sitaki kabisa mchungaji.
Mchungaji yuko pale 24/7, yuko pale hata ukitaka ujitayarishe vizuri twende.
Oh, 24/7 kwa maana inakaa mimi nikiwa Nairobi watoka 24/7 ukimfuata mchungaji.
Sifuati mchungaji. Kwa mchungaji naenda nikichukua watoto wangu nikirudi. Na mimi pia kila Jumapili na Saturday pia huwa naenda kusafisha kanisa narudi.
Usafisha kanisa ni bwanako yule. Mbona umechanga mke wangu wewe tutakosana wewe. Tutakosana mimi. Usinivunjie ndoa kwa sababu ya watumishi wako wewe. Sasa basi kwa mimi wacha mimi hata umeniharibia kabisa. Wacha niingie ndani. Lakini wewe utanipeleka kwa mchungaji nikamuona. Sitaki ujinga mimi.
Nimekwambia mchungaji yuko.
Mchungaji gani? Mahubiri gani ambaye anahubiri kama ni hayo? Ati wao.
Wewe ndo unahubiria gani? Mbona sikuelewi lakini.
Wao ni wao ni ujinga wao anahubiri wewe.
Ujinga gani? Kama nimepona tayari mimi najiona yeye niko sawa, lakini
Umepona kitu gani? Bila dawa. Ni uchungaji gani huu?
ati tena bila dawa. Hebu huyo ni ushuhuda mzuri bila dawa. Yaani Yesu ndo anaponya. Wewe unaje hapo?
Wewe umechanga hata madaktari wenyewe waletwa na Mungu. Wewe uchanganya hata mimi nilale.
Ati madaktari waleta na Mungu. Shetani ndo aliwaleta.
Oh, umechanganyikiwa. Hata mimi ninge lakini wewe utanipeleka kwa mchungaji wako. Mchungaji ambaye unamchanganya wewe. Ujinga tu. Anakuhubiria ujinga. Mambo ya kijinga tu anakuhubiria hubiria mambo gani hapa?
Pia kijinga mme wangu, ungesikiliza wewe.
Nisikilize kitu gani mimi? Nisikilize kitu gani?
Mungu.
Ujinga tu. Ah, nenda nizeni ujinga wenu.
Ngoja kupelekea hizi vitu vyako huko ndani, at least kesho tutaenda nao kanisani.
Hata wachungaji wamo.
Na Dr. Rachel, mbona unakaa una huzuni hiyo?
Ni makubwa, Dr. David. Nimezunguka, nimechoka, na vinaona nimechoka, ndio maana hizi hisia zote.
Umezunguka?
Nakwambia, kwani hujasikia hizi habari? For the past 3, kama si 2 ni 3 weeks, doctors have been on strike.
So?
Ha. Nakwambia my job has been affected.
Oh, I'm sorry for that.
Na you know, since nitoke shule, hata sijamaliza hata mwaka, so it's that hiyo short period, hata sasa nimeingia tu kazini tena doctors have been on strike. Sa shida zimekuwa nyingi kweli, hata sijui.
Okay. Habari za madaktari nimezipata. Nafikiri ni siku mbili zilizopita, Mama Blessings aliniambia sababu nilikuwa sijaangalia news. Lakini I don't expect hiyo imefika Kenyatta Hospital.
All public hospitals, doctors are on strike. Ni ile tu ukitoka kwa nyumba, mtu anakutrace, Dr. Rachel anaenda wapi? Labda anaenda hospitalini, na venye watu wanajua hata kwa estates Dr. Rachel hana private clinic ama private hospital. So it's like ukienda kwa hospitali unaenda unasaliti wenzako, so imekuwa shida kweli.
Lakini si Dr. Rachel, wewe nakujua, you are in fact you are a very close member of the family na najua you have a very good heart. You're supposed to go to the hospital and treat these people.
Kusema kweli hapa sioni kuna something to do with good heart venye inaweza ingia, kwa sababu it's like ukitoka tu kwa nyumba watu wanakufuatilia, Dr. Rachel anaenda wapi? So hata nimefungika, hakuna venye naweza enda ni treat patients anywhere.
Oh.
Na hata madaktari wengine wamekataa kuni employ cause you know kuemploy professional alafu akuja kushinde kiwango chako, it's like unamdegrade.
Ah, na ndio maana uko na hiyo sura ya huzuni. Juu sijazoea kuona hivi.
Imeni stress for the past 3 weeks. Hata my financial status imeenda chini, nimezoea kuishi classic house.
Now you're too many. Financial status haujanipigia simu, asifa hakuna hata Dr. David hakuna kabisa.
Unajua hata akili ilikuwa mbio sana, hata kufikiria kuna Dr. David. Venye leo hata nilikuwa ninampita ninaenda tao. Nikakumbuka, oh, acha niende kwa ofisi ya Dr. David, maybe anaweza nipa advice kidogo.
Last week huko kanisani. Unaona ungecommunicate na mimi ingekuwa mapema.
Ati pasta, nilikuwa niko stress. Yaani nilikuwa nimefika kiwango nyingine mpaka I was trying to sort things out mwenyewe kama inaweza work, but tumekuwa ngumu.
Okay, have you tried and seen vile doctors wengine wanafanya?
Most doctors, it's like wale madaktari wakubwa wakubwa wako na private clinics, private hospitals, so most of them wamekuwa wakitoka kwa public hospitals wanaenda kushughulikia hizo hospitali zao ndogo ndogo. But for me, hata unajua it's my first time in the career, so hata sijawaza kuhusu kutapa clinic kama kitu chochote hivi.
Okay. Now, you know, I've been very busy the past few weeks. Nimekuwa na siku huku, story ya kuitwa, sijui na wanasiasa kwenda wapi. Ndio maana hata hii strike mimi siku realize kama kuna strike.
Kwanza hata ninakumbuka kuna wakati ulituambia ati kuna huyu pasta mwenye alitoka Malindi akaanza kusema sijui mambo ya prophecies zake.
Pastor Simon.
You know, kuna mtu, kuna si unakumbuka kuna huyu mwingine anaitwa ni Mama Joy mwenye alikuwa Malindi. Tena, juzi tulikutana na yeye nilipokuwa naenda Tutao, akaniambia kuna huyu pastor aliprophesy that ati madaktari kwa sababu wamekataa Mungu, Mungu atawaibisha.
God forbid.
Hey.
Ati yeye ndo ameprophesy madaktari wote wa Kenya wagome. Kuna ana nguvu kuliko Dr. David.
Sasa nikaunganisha tu nikasema kai, sasa kama alikuwa amesema doctors will be on strike na sasa hii it has happened.
Hey, Dr. Rachel, don't allow any of that nonsense to get into your head. Wanaelewa? Hakuna story na prophecy, that is a fake preacher. Kama aliprophesy kwa watu wake, hiyo ni shida zake. But kama nyinyi mmegoma ni kwa sababu mshahara mnataka, si ndio?
That's obvious. Hakuna vile tunaweza endelea kama mshahara uko chini.
Exactly. Aha. And so because of that, hiyo story ya prophecy nini hiyo achana nayo. Now, of course kwa kila shida hakukosi suluhisho.
Kweli.
Na mimi, you know Dr. David very well, nothing is impossible here. Now, nimekusikiza na can I say niko na good news?
Whatever.
You have a private clinic.
What?
Exactly.
Hiyo ni habari nzuri sana.
Now, a private clinic sio kwamba ati ni kitu ndogo. I mean private, it's private for you.
Thank you sana.
Na hiyo nimeifanya kwa sababu wewe you are a very close member of the family, number one, and you are very loyal to the church and to me.
I appreciate it so much.
And in fact, I'm your fellow doctor, so nothing is impossible here.
Asante sana.
Now, achana na hizo story zote. Leo ni siku ya Jumatatu,
Monday.
Wednesday. In fact, hiyo nitaweka kwa schedule na nitaambia Mr. Kariuki aanze kushughulikia. Ataanza hiyo mipango just at the compound. Ninataka aanzishe mpango wa kujenga hiyo private clinic na itaanza in 3 weeks time. Count that done na kila kitu itakuwa sawa hapo.
Thank you very much. Hiyo itakuwa nzuri sana.
Na pia because mmeeleza kwamba sijui financial status iko wrong, I don't know. Leo jioni nikitoka hapa nitakutumia pesa kwa akaunti yako.
Thank you sana, Dr. Rachel.
And in fact you shouldn't have waited so long mpaka saa hii ndio unakuja unaniambia kwamba sina pesa.
No, it's ni vile tu akili imekuwa busy, hiyo stress yote, so hata sikuwaza kwenda kuambia mtu. I thought mimi mwenyewe ninaweza isort.
Okay, leo jioni nitashughulikia hiyo mambo. Na number 3, leo ni Monday, on Friday uko na vifaa?
Naweza sema viko, but according to venye umeniambia tunaanza new clinic.
Okay, we need to kuleta vitu zingine. Okay.
I'll just find some, nitakupatia pesa utasort mambo yote, lakini on Friday nitahakikisha tumeweka hema na hiyo itaanza kama private, a small private clinic. Nita announce hiyo kanisani, alafu utaanza kazi siku ya Jumatatu. So on Friday kuja utashughulika tu hapo kuangalia kama nenda sawa, hema utatengeneza hiyo two size. But after 3 weeks hiyo plan itaendelea na I'm very sure within one month tutakuwa tumemaliza. Na hiyo jina ya private clinic itaitwa Blessings Medical Healthcare.
Itakuwa nzuri sana.
Hiyo jina imetoka mbinguni. Wacha kwanza niandike. Blessings Medical Healthcare. Medical Healthcare. Under Dr. Rachel. Na in fact ni tayari nitawaambia waanze kuweka hiyo ile bango ya kwa advertise hiyo. Everything will be okay.
By the way, hata umenikumbusha. Kwa hivyo umetaja Blessings Medical Healthcare. Umenikumbusha Blessings anaendelea.
Umekumbusha mtoto wangu. Blessings ziko sawa kabisa, lakini mama analalamika haumtembelei.
Mwambie ni venye tu nimekuwa stress.
Since the day ulipokuja ukamsaidia mpaka sasa hivi.
Ni venye tu tuko mbio hapa na pale, but mwambie nitakuja kumuona.
Okay, sawa. And make sure this Sunday kwa kanisani.
Hii wiki haitaisha. Nitakuwa tu.
Any problem?
Kila kitu iko poa tu.
Kwa hivyo sasa hii problems imekuwa solved. Jioni nitatuma pesa na uone usiwe ukinyamaza mpaka shida imekuwa kubwa ndio unaongea. Shida ikianza wewe sema, mimi nitashughulikia.
Pamoja. Ni sawa.
Sawa? Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Ah, mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Karibu.
Asante.
Asante.
Karibu.
Asante sana. Mchungaji, venye umeniona nimekuja hapa, mume wangu amenilazimisha akaweze kuja kukujua. Sasa mimi ndo tumeamua leo nije nimlete ili aje, kuna kitu atakwambia au kuna kitu na wewe atakueleza. Sasa nimepanga uje umueleze, na yeye ameamua aje akuone. Ni hayo tu.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Natumai wewe ndo Pastor Simon.
Ndio mimi.
Kwa kweli asante kwa kufika, kwa sababu mke wangu kuna jambo ambalo toka nitokea safarini limekuwa likinisumbua na nimeona ni mambo ambayo yamebadilika katika nyumba yangu. Ndio maana leo nimeona kwamba nije nikukute wewe.
Kwani amekuelezea nini? Toa. Kuna shida gani?
Kwa kweli mchungaji, mke wangu mimi sikumwacha hivi alivyo. Ni sasa nimekuja kwamba mke wangu amebadilika na anahitajia vitu ambavyo sijavielewa. Kwa maana anahitajia kwamba sijui kuna marembo, kuna madawa, sijui kuna shule. Mpaka sasa mke wangu napata mke wangu sasa amenyoa. Ndio kitu ambacho mimi imenibidi leo nije niulize.
Na umekuja uliza ukweli uko wapi?
Mimi nimekuja nijue ukweli kwa sababu gani mke wangu amenyoa. Kwa sababu amesema kwamba hiyo injili inatoka kwako.
Kwa roho, sikusema inatoka kwa pasta. Nimesema roho ndo anatumana kwake.
Sawa, ni roho nini, mimi nataka nijue tu.
Umefanya vyema mzee. Ni vizuri sana mtu kutaka kujua ukweli. Na natumai ulimuona mke wako alibadilika.
Kabisa.
Na alikushuhudia mambo kadhaa.
Alinishuhudia mambo lakini mimi ndo sikupata kuelewa, ndo kwambia kwamba nenda nikamuone mchungaji na mimi nipate kujua.
Mzee, alichokushuhudia ni kweli.
Kweli?
Na elewa leo na ulimuona amebadilika, si sababu nyingine, ni kwa sababu alikutana na Yesu. Alipokutana na Yesu akavua marembo. Na elewa leo mzee, marembo haikutokana na Yesu, bali ililetwa na shetani.
Haitokana na Yesu.
Kabisa.
Haitokana na Yesu kivipi?
Marembo mzee haikutokana na Yesu, maana maandiko inapinga marembo. Ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 3 inasema kujipamba kwenu kusi kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Sasa unakuta maandiko imekataa marembo.
Wewe mchungaji unakamba wewe maandiko unasoma juu chini wewe.
Sikiza, watu ambao wako katika roho huwezi waelewa kama wako katika mwili.
Kabisa.
Mambo ya mwili na roho mimi sitaki kujua. Kwani hao
Sikiliza mume wangu, si umekuja umsikilize.
Sasa
lakini hao marembo na shida gani na mke wangu? Kwani hasa angalia vijana kaa huyu.
Huu ni mwanaume mwana mwanamke hivi.
Sikiliza, sikiliza.
Yesu mwenyewe kakataa marembo.
Ni kweli.
Alikataa wapi?
Na kama Yesu alikataa marembo, ni lazima tuvue, maana sisi wateule imetupasa tuenende na maandiko yanavyosema.
Alikataa wapi? Ona wewe mchungaji wewe, utaharibu nyumba za watu.
Ni kweli.
Sasa hii imekuwa kwamba unahatarisha maisha ya watoto. Inakuwaje pia anasema kwamba watoto wasiende hospitali? Wewe huoni kwamba ni hatari kwa watoto wewe?
Sikiza, na ni kweli alikuelezea kweli. Na mzee nakuhurumia kwa sababu bado uko gizani, lakini
Kabisa.
Usiwezi nihurumia mimi.
utakapofahamu kweli mzee, kweli itakuweka huru. Madawa au madawa na madaktari au kutokana na Yesu, bali waliletwa na shetani. Hawana Mungu ndani yao, ni shetani.
Ulijua wapi? Ulijua wapi hivyo wewe?
Na hawa ni watu ambao wanatoa kafara duniani,
Unaona mchungaji wewe umechanganyikiwa wewe. Unaona?
Ni kweli.
Uliwaona wapi wakitoa? Uliwaona wapi?
Sikiliza uelezwe.
ni watu ambao wanatoa kafara duniani. Saa hii mwanamke akienda huko, hao ndio jamaa wanatoa mimba.
Ni kweli.
Hiyo si kafara, ni kafara.
Kafara, hata family planning pia.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Sikia nikwambie kitu kimoja. Usinifanye kana mimi sijui kanisa.
Na sikiza, maandiko inasema katika kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 5. Inasema amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu na mfanyie mwanadamu kwa kinga yake. Daktari mwanadamu.
Mwanadamu.
Hayo sitaki unieleze. Sio kwamba kitu kimoja hivi. Wewe usihatarishe maisha ya watu.
Basi sikiza,
Mme wangu mchungaji hafai kuotwa, utajipatia laana.
Umesikia? Lana gani anaongea upuzi huyu?
sikiza mzee,
Injili ya kipuzi.
Wote umekuja umsikize.
sikiza mzee,
Sio nilivyokueleza ulikuwa hutaki. Sikiliza sasa, acha kelele.
ninakuhurumia, ninakuhurumia mzee, maana bado uko gizani.
Sikia kwamba kitu kimoja. Hata mimi najua Biblia inasema kuna pale hapo inasema kwamba jisaidie na Mungu atakusaidia.
Nipe kifungu.
Nikupe kifungu kwa mikono mimi natembea na vifungu mimi, natembea na vifungu.
Iko wapi? Nipe kifungu.
Siwezi kupa kifungu, natembea na vifungu mimi.
Nipe kifungu ambacho kinasema ujisaidie ndio Bwana akusaidie.
Iko katika Biblia.
Nipe kifungu.
Sibebi vifungu, sibebi vifungu mimi.
Ni wapi?
Ni kitabu cha Jehanamu mimi nadhani hicho.
Nipe kifungu.
Na nyinyi mnakaa ni njia moja, sio? Hasa wewe
Sikiliza uelezwe. Ni kitabu gani umeulizwa, ni kitabu gani?
Mzee,
Yeye amekupatia maandiko. Kitabu gani?
sikia mzee, ona wewe utakuvunja ndoa yangu. Nikuulize, ushawahi kufa wewe?
mimi nishakufa kitambo mzee.
Oh, unaona dharau, sio? Hasa wewe tutakufa hata si kitambo.
Nishakufa kitambo. Nishakufa kitambo
Umesikia? Mimi sitaki mambo ya kijinga
Kaa mume
mzee.
na mke wangu bwana.
wangu, si ukae usikize.
Unanivunjia ndoa bwana wewe.
Wewe ukipiga hapo unapiga maiti mzee. Mimi nishakufa kitambo bwana.
Wow, so umeona mchungaji wako ana dharau.
Anakuambia ukweli, ukweli ndio huo sasa.
Wewe ukipiga hapo unapiga maiti, wapigana na maiti.
Wapiga maiti. Ushashindana na roho wewe.
Unajua sasa mke wangu mimi hata ufikiri akili yako. Itakuwaje mtu akwambie, "Oh, watu wasiende shule." Alafu unaacha watu wasiende shule.
Hiyo ni kweli mzee, hiyo ni kweli.
Kweli gani wewe? Kweli kuna kweli gani hapo?
Ni hiyo giza
Kwanza elimu ndilo giza kuu ambalo
Ni kweli.
Wewe mambo yako ni giza tu, giza tu.
limefunika dunia na kabila za watu. Hii elimu ndiyo imekamata wengi,
Ni kweli.
na ndio maana nakuona unakuja, yani uko hali nyingine tofauti.
Hivi nakwambia wewe hukusoma. Kama sikusoma wewe pastor ungekuwa pastor wewe.
Mme wangu tulia usikilize.
Kuhubiri hakuletwi na masomo.
Ni kweli.
Tunahubiri kwa nguvu za Roho Mtakatifu, tunahubiri kwa nguvu za Roho.
Roho gani? Roho gani? Mimi najua mchungaji. Mchungaji lazima uende shule ukasome chuo cha theology.
Hiyo ni dini na sisi tulitolewa huko.
Dini gani? Dini.
Hiyo ni dini na sisi tulitolewa.
Oh, basi naona wewe sasa umeanza kufura kichwa.
Na elewa leo mzee, elimu ya dunia hii ya kutokana na Yesu,
Ni kweli.
Ilitokana na nani?
bali ililetwa na shetani.
Ona wewe soma. Sasa wewe mwenyewe bila kusoma itakuwaje?
Ililetwa na shetani.
Bila kusoma Biblia utasoma vipi bila Biblia kama hukusoma wewe?
Unaweza soma Bible kwa uwezo wa Roho,
Ni kweli.
Ona umechanganyikiwa. Sasa ona mke wangu sasa, ona huyu mtu sasa.
inawezekana.
Anataka kuvunja ndoa yangu.
Sikiliza, sikiliza mme wangu. Wewe sio
Unataka kuvunja ndoa au anataka kumuoa huyu?
Mzee, wewe umekuja na matempa,
Ah.
Si matempo, unaharibu ndoa.
umekuja na matempa ni kwa sababu uko gizani.
Mahubiri yako yanapotosha. Mahubiri yako yanapotosha wewe.
Umekuja na matempa kwa sababu uko gizani.
Yalikupotosha. Yamekupotosha.
Yamekupotosha wewe mke wangu, ndio maana anaharibu nyumba yangu.
Mimi sasa niko mzima. Si nimekueleza vyote vile ilikuwa vanisumbua.
Na
Mimi sitakubali hili jambo. Sasa naona wewe. Wewe hapo utakosana hata si kitambo. Hapo utakosana hata si kitambo.
sikiza, sikiza mzee, mimi sina shida, ni sina shida na mtu, lakini mzee, kile kinachokufanya umekuja na matempa si kitu kingine, ni ile iko ndani yako,
Nini? Unajua kitu iko ndani yangu wewe.
Shetani.
giza liko ndani yako, ndio shida.
Sasa sikia basi. Sikia basi. Mimi nimedhania kwamba nitakuja hapa niongee na mtu ambaye najua ni msomi. Kumbe ni mtu kama wewe ovyo ovyo hivi. Hasa basi tuombe kitu kimoja.
Mimi si msomi,
Sitaki mahubiri yako mbele ya mke wangu ya kijinga kama haya.
mimi si msomi,
Umesikia? Sitaki mahubiri ya kijinga mbele ya mke wangu.
mimi sina mahubiri, sina mahubiri.
Si ya kijinga hayo. Ni Roho Mtakatifu ametumana.
Sasa basi, ona wewe, ushakuiona hii sura pahali.
Kaa.
Hii sura ushakuiona pahali.
Sikiza, sikiza, mimi sina mahubiri,
Ndio hii sura ushaona pahali.
mimi sijaiona mahali.
Basi tusikosane, usinivunjie ndoa yangu kwa sababu ya mahubiri yako. Umesikia?
Sikiza mzee, ni lazima ukweli uambiwe.
Tulia, tulia uelewe.
Nitulie nini mke wangu anaharibu ndoa huyu?
Si unyamaze, huwa wajua ambao ya kujenga ndoa wewe.
Mimi ninatumika kama mtume,
Tulia.
Mtu
Nitatangaza kile Bwana alichoniambia.
Ndio maana Biblia inasema kwamba kuna manabii wa uongo na wewe ni mmoja wapo wewe.
Nani kitabu gani hicho cha manabii?
Uliwahi wachunguza? Unawachunguza vipi?
Nimekuchunga gani hapa nilipokuja? Wewe ni nabii wa uongo. Unaadaa watu wa watu wewe.
Maana Mungu ni roho. Ni lazima mchunguze katika roho.
Mume wangu kubali uombewe hiyo roho itoke.
Sasa basi mimi sitaki mambo ya kuombea kwako. Pia mimi najua kanisa. Umesikia? Huko niliko pia mimi niko kanisani. Nafanya kazi.
Lakini ni kanisa la mwili, hamko katika kiroho.
Kanisa la mwili kitu gani? Sasa basi wacha mimi kwa sababu hapa nimekuja naona kama napoteza muda wangu.
Mzee nakuhurumia, mzee nakuhurumia.
Mke wangu, si kwamba kitu kimoja. Sitaki injili hii nyumbani kwangu na wewe mhubiri. Kama haya ndio mahubiri yako haya, tutakosana siku tano. Ama mke wangu hapa mwisho kufika pale kanisa lako. Mimi naenda zangu nyumbani na sitaki mahubiri kama haya.
Mzee,
Tulia mme wangu, si ungoja
Mimi niacheni nende nyumbani.
nakuhurumia.
tuombe.
Nakuhurumia mzee.
Mnaniharibia muda bwana. Mnaniharibia muda. Ni mahubiri gani haya?
Kaa tuombe. Si umekuja wewe uelezwe.
Ni mahubiri gani haya? Mimi niache niende nyumbani. Sitaki kusumbuliwa. Kwa sababu kama haya ni mahubiri, ni mahubiri ya kupotosha watu.
Si umesema unataka kuja wewe, nilete nilete.
Sasa basi.
Sasa nimekuleta, sasa wajitoa mwenyewe.
Sasa umenileta kwa mhubiri ambaye hana maana. Ni mhubiri hana adabu.
Si ungoje basi tuombe.
Sitaki kuomba.
Kwanza mzee, ungejua hiyo meno ulipewa na nani, ungetulia.
Naona wewe unadharau sasa.
Lakini haujui ulipewa na nani.
Tutakosana siku tano.
We mme wangu si vizuri hivyo.
Sasa mimi niache niende nyumbani.
Haujui hiyo meno ulipewa na nani.
Na mimi nataka nikifika nyumbani, wewe umefika nyumbani haraka. Tangulia ama.
Sasa hii mimi siwezi ondoka hapa, nataka kuongea na pasta niombe ndo nije.
Oh, wewe ndio basi unataka kuoa. Ukinivunja nyumba yangu wewe, wacha mimi niende, lakini nikifika nyumbani, wewe umefika nyumbani haraka wewe.
Tulia mme wangu, njoo kaa.
Mimi sitaki ujinga, niache. Sitaki ujinga mimi. Sitaki ujinga mimi.
Nakuhurumia.
Wacha niende, lakini sasa nikwambie kitu kimoja mchungaji wewe. Tutapelekana bumper to bumper.
Mme wangu unajipatia lana, unajipatia lana wewe.
Sitaki mambo ya kijinga mimi. Nendeni zenu bwana, mahubiri yenu ya kijinga.
Rudi.
Hana maana tu.
Mme wangu huyu. Pasta, unaona hivi vyote hivi nyumbani toka aje ni hiyo kelele kelele, hata kuelewa mahubiri, hata nimesinywa kabisa pasta. Sina amani kabisa katika hiyo nyumba.
Mama, usife moyo. Kaza mwendo katika safari, simama na Yesu. Bwana kutie nguvu. Na mama, huenda hata utengwe nyumbani kwa ajili ya injili hii. Maana ukiamua kufuata Yesu ni lazima utatengwa. Lakini hata ukitengwa, simama na Yesu.
Pasta, kweli hii imani si yani imenichanganya kabisa pasta. Mume wangu amekuja kelele, yanisumbua, yani hata sipati usingizi vizuri. Sasa sijui nifanyeje pasta.
Sijali, Bwana akutie nguvu. Nazidi kukuombea. Baba akusaidie. Baba akusaidie.
Pasta, naomba unisaidie na maombi. Hata ukiomba pia naomba ukaweze kunikumbuka kabisa katika hiyo familia, kwa hiyo ndoa. Kwa sababu venye naiona pasta, sielewi kabisa pasta.
Acha nikuombee na naamini Bwana atakutia nguvu. Acha nikuombee. Baba, pokea sifa na utukufu. Na mkabidhi mikononi mwako mama huyu. Nenda Bwana ukamtie nguvu.
Ndio Yesu.
Mpiganie Baba katika safari ya imani.
Ndio Yesu.
Saidie Bwana, nenda ukazidi kumuinua.
Ndio Yesu.
Nasema ni asante Yesu, maana wewe ni muweza.
Asante Yesu.
Asante Bwana, maana wewe ni mwaminifu.
Asante Yesu.
Ni kwa utukufu wa jina lako Baba nimeomba na kusadiki. Amen.
Amen. Pasta, acha mimi niende nyumbani sasa.
Karibu. Bwana akutangulie.
Wewe ni nani hata umpinge Mungu? Sikiza nikwambie, Farao kapinga maneno yake Musa, Mungu alivyotaka watu wamwabudu. Yezebeli kapinga maneno ya Eliya, alivyowataka wamwishie Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Wewe ni nani? Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Baba, neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Jehova, neno la Mungu halitapita.
Yaani wewe ingia hata bila hodi yani. Huo muda wote nimekwambia mimi nifike nyumbani.
Sikiliza, hii nyumba ni yangu na ni sote ndo tulijenga. Wasikia? Shilingi yangu ilichangia, shilingi yako ilichangia. Kwa hivyo usiniambie mambo ya kupiga hodi. Kwanza umenikasirisha wewe mwanaume wewe. Sijaona mwanaume mjinga kama wewe.
Wanaambia mimi ni mjinga mimi.
Tunarudia tena. Nimekuambia si, yani aibu gani ulienda kuniaibisha kule kwa pasta?
Sasa wewe nimekwambia mimi
Oh, twende, oh, twende, twende, nilipofika kule hauna pa kuongea. Pasta mjinga mjinga, ulikuwa ongea nini pale?
sasa wewe nimeona kama unapeleka kwa mchungaji ambaye amekamilika mimi. Kumbe mchungaji ambaye hata ameisha kabisa. Ona.
Sikiliza mwanaume.
Wewe nilikuwa dhani basi ni mtu mwenye heshima venye ulivyo yani hivi. Nilikuwa sema una heshima lakini kumbe watu wa kuumbika wakakamilika kweli. Yaani wewe babake Sara, tena babake Obedi, watoka kagukako twende, twende nikafika kule. Huna la kuongea. Oh, pasta ujinga umechanganyikiwa. Wewe ulikuwa sema unataka kwenda kumuona yule pasta, ama ulikuwa unaniambiaje?
Nimeenda kumuona. Sikia mke wangu nikwambia. Ona wewe. Ona wewe. Wewe. Nimeenda kumuona.
We, mimi si yule mama Sara ulikuwa unijua zamani, wasikia? Yale marembo yako ulikuwa niwekea ndo nadhani ilikuwa yananichanganya changanya zaidi.
Oh, inakaa sahihi unataka kunipanda kichwa mimi, sio?
Mimi ni shingo, siwezi panda mtu kichwa.
Oh, basi tulia. Nikwambie kitu kimoja hivi. Kama ndio mimi wewe mchungaji nimemtukana kwa sababu ya ujinga wake. Ndio kama napeleka kwa mchungaji ambaye amekamilika kihekima.
Nakwambia tena bado endelea kumtukana wewe.
Ni mjinga.
Nimekwambia watukana roho na mume wangu, kama hutabadilika, kama hutatubu wewe, waenda jehanamu.
Keti hebu tuongee. Mimi sitaki mimi.
Hata sina time ya kuketi, hata niketi nikafanye nini?
Basi nikwambie kitu kimoja hivi. Mimi nitaka hiyo misimamo yako hii, unataka uiache hapo nyumbani.
Siwezi keti mimi.
Hiyo utaiacha hapo nyumbani hapo.
Hey. Mwanaume nadhani hujanijua vizuri.
Nakujua vizuri sana.
Sikiliza hivi, sikiliza saa hii. Mimi ni mwingine, si yule yule wadhani, wasikia? Si yule ambaye ulikuwa wadhani eh? Mimi ni mwingine. Oriji eh? Wewe red line kuanzia leo nimekwambia hata sijui nikute basara kwa sababu umeniaibisha, hata sijui nikuchukue kuanzia leo mpaka hapa red line. Wewe huku, mimi huku, mimi na Mungu wangu, wewe na Mungu wako, wasikia?
Sasa kama nyumbani tupagawanya hapa nyumbani kwa sababu ya mahubiri yenu.
Akili yako fupi uelewi. Nimekwambia wewe na Mungu wako, mimi na Mungu wangu. Umesikia?
Hasa itakuwaje hii?
Tutakuwa mimi ukiniona sitaki nikupeleke jehanamu wala mimi unipeleke sitaki wewe unipeleke jehanamu. Wasikia? Hiyo ndo nakwambia. Elewa, funga masikio vizuri. Nimekwambia tena uzike kwa kaburi la sahau lile ati oh marembo. Sitaki, msimamo wangu ni ule ule. Sitaenda usaluni. Homa nywele yako ukitaka fahamu mwenyewe kwa sababu nimekwambia siyataki. Na la pili, shule watoto wangu hawataenda kwa sababu mimi ndo najua siwezi poteza watoto wangu nikiwapeleka jehanamu.
Sawa ni mjinga. Kwani hiyo watu ule peke yako kusema shule hawataenda. Wewe utaumia wewe.
We yako umemalizia kule kanisani, ningojee mimi na mimi nimalizie hapa.
Wewe utaumia wewe.
Unasikia? Nimekwambia kwa madaktari pia hawataenda, ni wauaji. Kwanza wameniulia watoto wangu wengi sana kwa kudunga family planning. Huoni haya kabisa wewe.
Walikufa wangapi? Walikufa wangapi?
Angalia mwanaume mzima hivi hata huna hata yaani ukafikiria unajua kama hey, hata venye kwa najitati mimi ni single. Kumbe nilikuwa nimezaa maiti, ilikuwa ni maiti nikidunga family planning kama mimi ni mzazi wa marehemu.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Naona saa hii hapo nyumbani umeanza kunipanda kichwa. Umeona?
Nimekwambia tena hii nakwambia mimi ni shingo, siwezi panda mwanaume kichwa.
Unataka kunipanda kichwa sio?
Kaa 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 nikwambie.
Tulia. Sio kwambie kitu kimoja. Hapa nyumbani.
Nimekwambia kaa nikwambie.
Ona hapa nyumbani, hapa nyumbani, hapa nyumbani.
Kwani chooni, kwani mimi sijui nyumbani.
Hapa nyumbani hakuna venye wewe unaweza kunipanda kichwa mimi.
Nimekwambia kaa kaa. Nimekwambia ukaa yako. Kaa nikueleze, kaa nimalize.
Umesikia? Wewe ongea. Ongea yale yako unaona.
Kaa na wewe, mimi si nilikupisha kule kuongea.
Ona hapa nyumbani. Hapa nyumbani wewe misimamo yako kichwa kijinga hii. Utaondoka hapa nyumbani hapa. Utaondoka hata si kitambo hapa.
Nimekwambia kuanzia leo mimi red line hivi. Tutakutana mezani, pesa za unga kwanza lazima utatoa.
Shida tu. Wewe mwanamke gani wewe?
Za mboga utatoa.
Ah.
Na zile za school fees waziita school fees zile. Utanipa nikamtolee Mungu. Kama hutaki navyo ukae, lakini chakula lazima ulishe watoto wako. Na mimi majukumu ya nyumba nitayafanya kama kawaida. Kufua nitafua, kuosha nitafanya kila kitu yani. Lakini mambo yangu mimi na Mungu wangu niachie mwenyewe, wasikia?
Sasa wewe uone kwamba ule mchungaji anakudanganya wewe. Eh? Hadi mahubiri gani haya?
Hata mimi naona mahubiri ya kijinga nimekwambia kwako, lakini si kwangu, wasikia?
Mahubiri ya kijinga.
Tena usitukane roho ya Mungu kabisa wewe.
Hasa basi naona hapa ufikia sasa hapa mwisho ulipofikia.
Hey.
Naona hii ndio utaivunja hii. Na hata si kitambo.
Ati mwisho, si mwisho hapa ndio mwanzo huu.
Ah, basi hapa hata si mwanzo. Hii utamaliza hata mwezi utaondoka hapa nyumbani wewe.
Mambo madogo hayo niliwangapi waliondolewa?
Ah, kwa umea pembe basi una hata si mwezi. Leo leo utaondoka. Leo leo utaondoka. Mimi sitaki ujinga mimi.
Kuondoka si hoja. Kuondoka nitaondoka.
Aha, haya basi, sitaki mambo mengi.
Utakuwa umetimiza maandiko.
Maandiko, sitaki maandiko. Tafuta chako chako kilichopo nyumbani, toka uende.
Hey.
Salama.
Nitaondoka tena salama vizuri na Mungu wangu eh.
Basi nenda tayari, nenda tayari.
Au utakuwa umetimiza maandiko.
Sitaki mambo mengi.
Asante Yesu.
Wewe chukua chako chako uende.
Asante, asante Yesu.
Nenda.
Tulia, naondoka sasa hivi.
Nenda, nenda.
Nipate dakika kama mbili hivi. Mbili hata mbili ni nyingi.
Nenda, chukua chako chako uende.
Ngoja sasa hivi naondoka eh. Utaniona huyo.
Nenda, sitaki. Hapo kijinga kijinga tu.
Nimekwambia naondoka, ngoja nichukue vitu vyangu mimi na watoto wangu.
Oh. Nenda. Mwanamke gani? Mwanamke basi maneno.
Ngoja, waongea nini? Si ngoja nitoke.
Na injili basi za kijinga kijinga tu. Oh, madawa, oh, sijui nini. Ujinga tu. Haya, nenda kwenu kabisa. Kwambia watu wa kwenu nimekufukuza. Haya, sasa mimi kama ni mke mwingine nitaoa. Tafuta mke mwingine wa kuoa bwana. Nenda kwenu kasema nimefukuzwa huko.
Oa baba, oa, oa, bye.
Haya.
Mwambie na baba yenu bye.
Bye.
We.
Haya, twendeni.
Mke wangu uko hivi. Wewe tafadhali angalia. Wewe basi mambo.
Nimekwambia niache. Nimekwambia niache mwanangu.
Tafadhali nisikize basi, nisikize.
Niache. Niache.
Tutayaongea pole pole basi mke wangu basi.
Hebu nishikilie hapa, nishikilie.
Una itikadi kali, msimamo wako ni mgumu. Nisikize.
Hebu niache, nimekwambia niachilie, niachilie.
Basi hata ukienda nisikize. Basi nisikize basi. Nisikize.
Ongea upuzi wako wa mwisho.
Tutaongea basi nyumbani pole pole. Tutaongea pole pole.
Ongea, kwani sasa niko chooni hapa, si niko nyumbani?
Basi sio tutaongea mke wangu. Basi mke wangu.
Wewe ulikuwa unajifanya wewe, oh, mchungaji wenu mjinga.
Sifa.
Mbona sasa hivi nimekuleta hapa?
Basi tutaongea pole pole basi, nisamehe.
Umeniambia mwenyewe ama nilikuwa nani anaongea?
Ni mimi lakini sasa mke wangu
Ndio nimekwambia umepagawa, niachilie basi, niachilie nikuelewe, niachilie nikuelewe.
basi nisamehe basi, tutaongea pole pole basi.
Sasa niachilie nikuelewe.
Basi usiende.
Tuache.
Mke wangu basi nisamehe basi. Please tafadhali.
Niache niende salama. Acha nikatumikie Mungu wangu.
Mke wangu, watoto wangu watateseka watoto. Mimi na wao, kumbuka watoto tunazaa mimi na wewe mke wangu. Mke wangu umebadilika hivi.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, unajuaje watateseka?
Basi tunisamehe basi.
Kwanza maisha ambayo sasa hivi wako free.
Basi nisamehe. Nisamehe mke wangu.
Haya sawa, ni ngoja kwanza niachilie nikwambie sharti ambazo ninaweza baki hapa ndani. Niachilie. Nimekwambia sharti la kwanza.
Mke wangu jamani.
Watoto wangu hawataenda shule, ndio ama
Tutaongea polepole au usijali.
pole pole sitaki kabisa.
Usijali tutaongea.
Watoto wangu wataenda shule ama wataenda?
Sasa mke wangu mambo. Sasa ndio basi.
Sema ndio. Watoto wangu hawataenda kwa madaktari. Sema yes.
Sasa mke wangu nasema usijali.
Nimekwambia sema yes.
Sawa basi, lakini usijali tutaongea polepole.
Wewe hujanijibu, sema yes.
Mke wangu mbona umebadilika? Ndio.
Yes, nimekwambia sema yes.
Yes.
Ndio umejibu. Nimekwambia watoto sitajirembesha tena. Sema ila yes. Ya nguvu tena yes ya capital. Ile yes.
Mke wangu. Sasa mke wangu basi
We ongea venye nimekwambia, sema yes.
yes, usijali basi. Wewe usijali.
Sema yes.
Yes, usijali. Mke wangu tutayaongea polepole mke wangu.
Hey.
Mke wangu basi, yani basi uende nyumbani utaniachana nani hapa mimi?
Nakuachia mashetani yako, naoma wivu yako.
Tafadhali. Basi nisamehe mke wangu, nisamehe. Tutaongea polepole.
Sawa, nitakusamehe kama mme wako, kama venye Biblia inasema watu wasamehe. Lakini mimi na Mungu wangu tafadhali usiyaingililie.
Sawa basi sitakuongea lakini mke wangu lakini uone kama mchungaji anakudanganya.
Ngoja ngoja, sijamaliza, nataka ni ya nini? Tena kufuru kabisa. Tena uende usiende mwanangu, atakwenda.
Mkombeni mwanangu njoo.
Ngoja kwanza tu deal na We sikiliza, wasikilize kwanza, ukuta una masikio.
Sasa mke wangu, sasa tutaongea hata majirani basi wasikie. Basi nisamehe, tutaongea. Basi ni aibu gani mke wangu? Ni aibu gani?
Hey, ati aibu.
Nisamehe basi mke wangu.
Wewe umeenda kuniaibisha mangapi huko kwa pasta?
Basi tutaongea pole pole nyumbani nawe. Tutaongea nyumbani ndani ya chumba, tuongee sasa watoto hawa wakisikia mambo haya itakuwaje?
Acha wasikie, ndio wawe na ushuhuda, babangu na mamangu walikuwa wafanya hivi.
Basi usijali.
Hiyo ndo
Rudisha mizigo tutaongea pole pole.
kurudisha mizigo nitarudisha. Lakini nakwambia hivyo vitu vyote, hiyo msimamo wangu kwanza hizo za saluni nini uzike kwa kaburi ambalo laitwa sahau. Wasikia?
Sawa usijali basi, usijali. Usijali.
Usije nimejali, ni kama sitajali nitajali.
Sawa basi leta mkoba, leta mkoba tu. Tutayaongea.
Ngoja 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 tunaingia.
Sawa nimekubali mke wangu. Nimekubali mke wangu, nimekubali.
Ah, lete pesa za mboga sasa. Mimi narudi.
Nitakupa pesa mboga ziko huko ndani.
Lete pesa za mboga. Ah, twende ni wanangu.
Mwanamke? Mwanamke ana msimamo mkali. Lakini hata kama mke wangu, napenda mke wangu. Msimamo huu itakuwaje? Huu mhubiri huyu alivunja ndoa yangu. Shida tu. Kama jirani wakisikia itakuwaje? Haya, acha. Mungu asaidie.
Hakuna awezaye kuzuia Injili. Hakuna awezaye kuzuia Injili. Injili ni moto, moto. Injili ni moto, songa mbele pande zote. Injili ni moto, moto. Injili ni moto, choma kazi za shetani. Injili ni moto, moto.
Odi. Odi.
Oh, karibu.
Asante.
Ah, Brother Peter. Vipi?
Safi.
Za masiku ndugu yangu.
Salama kabisa.
Ah, za Nairobi basi.
Nairobi basi ziko kwema kabisa.
Ah, kitambo lakini wewe.
Kitambo.
Tumepoteana bana. Nairobi kwa semaje huko?
Kabisa. Ni hivyo tu.
Basi karibu nyumbani, karibu nyumbani.
Kidogo basi ni akili viatu bwana.
Eh.
Usijali.
Ah, lakini kitambo bro bana, kitambo sana, kitambo sana.
Usijali.
Karibu kaya, chukua siti, kaa ndugu yangu.
Asante.
Ha, vipi jamii, wewe mwenyewe?
Mwanangu. Jamii tuko salama.
Habari za Nairobi bana.
Habari za Nairobi salama tu, sina habari za Nairobi tu, sababu tu ni baridi tupu tu.
Ah, kule ni baridi lakini huku nakwambia ni joto kweli kweli yani.
Baridi tu. Kwanza kule pesa lini mvua kunyesha huko?
Ah, mvua iko na muda ndugu yangu. Sema hilo kweli kabisa, mvua iko na muda.
Kule basi ni kila siku mvua tu.
Lakini kule kuko sawa, mimi wana mind sana Nairobi bana. Kabisa, huku ni joto tutateseka huku.
Lakini unajua mtu ukizoea utazoea tu. Ukija utazoea.
Sawa?
Mimi ukija nitakukaribisha.
Kabisa, nitashukuru.
Usijali.
We karibu, hapa ndio home. Si unapajua tena?
Ah, vipi mama watoto?
Mama watoto yeye alisafiri. Alikuja huko Nairobi, hamjakutana nyinyi.
Ah, sijakutana na yeye. Basi
Ah, nafikiri mlipishana nyinyi.
labda ni hivi.
Kabisa.
Ni sawa, usijali. Lakini Baba Joy, mimi nimekuja na jambo.
Hana mbia ndugu yangu. Ehe.
Unajua sasa toka nikuja hapa niko na wiki moja.
Eh. Wiki moja hapa.
Toka nikuja hapa.
Ehe.
Toka nikuja huku Malindi. Lakini sasa kuna jambo ambalo mimi limenisumbua sana.
Jambo gani ndugu yangu?
Ah, ndugu yangu, kwa kweli mimi napata shida kwenye familia yangu.
Ha, shida gani?
Ah, ndugu yangu, mimi nilipoingia tu nyumbani baada ya safari. Nilipata mke wangu amebadilika.
Mamake huyo huyo, Mama Sara alibadilikaje?
Mama Sara amebadilika.
Nieleze ndugu yangu.
Acha nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Yaani nimepata mke wangu amebadilika kitabia, mpaka unapata mimi nilikuwa nikitoka Nairobi lazima ninunulie vipodozi, unajua wanawake.
Aha. Si ndivyo ninavyojua mimi?
Kama unavyojua.
Ndivyo ninavyojua.
Nafika nyumbani, napata mke wangu amenyoa.
Aha. Ah!
Amenyoa.
Amenyoa.
Amenyoa. Namuuliza, anataja mambo mengi, oh, mhubiri, oh, sijui maandiko, sijui anafuata sijui maandiko.
Aha.
Mpaka nikafuata mpaka mwisho akaambia kwamba kuna kanisa ambao alijiunga yeye, ambao anashiriki hilo kanisa. Ndio maana hilo kanisa linamshurutisha hivyo anyoe. Ona.
Hilo kanisa ndo linamshurutisha anyoe. Aha.
Akataja mpaka mchungaji anaitwa Pastor nani? Pastor Simon.
Ah, Pastor Simon.
Pastor Simon.
Huyo pastor namjua sifa zake vizuri sana.
Mwamtambua kumbe? Ala.
Hapa kijijini amesababisha matatizo kabisa huyo pastor.
Sasa Baba Joy, wewe, huyu mchungaji kama ni pastor ni mchungaji, ametatiza matatizo, mbona hamchukulia hatua nyinyi?
Ah, hilo jambo lilikuwa katika kichwa changu tokea kitambo. Na nilikuwa nikitafakari sana ile njia ambayo nitampitisha huyo pastor mpaka ajue kwamba mhubiri amenisinya. Na ilikuwa nikifikiria, usifikirie ati niko hapa Malindi basi nilikuwa niko na swala gani? Nilikuwa niko na hilo wazo kabisa ndugu yangu.
Ah, basi ni jambo. Mimi tayari nimekuja tayari juzi. Tena mimi tayari vimenisinya.
Wewe vimekusinya, sisi vimetusinya kabisa tokea kitambo hapa.
Basi mmechelewesha mambo. Mngechukua hatua toka kitambo.
Si ndio hivyo nikwambia mimi, nilikuwa tuko katika hiyo process ya kuchukua hatua.
Oh, basi tumepatana.
Kumbe Mama Sara naye alibadilika.
Nakwambia Mama Sara mke wangu amekuwa na msimamo mbaya.
Lakini yule umerogeka ndugu yangu. Umerogeka.
Kwa nini?
Maana kama Mama Sara amebadilika, mumerogeka.
Ah, basi ni kweli.
Mumerogeka.
Inafikia kiwango cha kwamba watoto wangu hawaendi shule. Ule mtoto wangu Sara yule mkubwa amekuwa mgonjwa wiki 3.
Huyo huyo.
Na hakumpeleka hospitali.
Ah, chungana naye.
Kabisa.
Chungana naye maana kila ambacho chafatwa hapo utapoteza watoto wako wewe.
Anahatarisha maisha ya watoto wangu. Haki ya Mungu ni hivyo.
Utapoteza watoto wako.
Watoto wangu watapotea. Sasa basi. Unajua Waswahili walisema kwamba ukiona kobe ametulia, unajua kuna pangwa sheria. Na wazee wakitulia wanapanga sheria.
Kabisa kabisa yani, kabisa yani. Kabisa.
Mimi naona huyu mchungaji tumchukulie hatua kali iwezekanavyo.
Kwanza umefanya jambo zuri. Wewe katika rafiki zangu wote, lakini wewe unaonekana akili.
Kabisa.
Maana umezunguka kote huko tena ukakumbuka uko na rafiki yako Babake Joy.
Kabisa.
Babake Joy ametulia kimawazo.
Kabisa.
Kwa sababu gani? Umefika hapa.
Sasa basi nikwambie kitu kimoja. Unajua ile mahubiri ya huyu mchungaji yanaenda kinyume na katiba ya nchi.
Katiba inaenda kinyume kabisa.
Tunastahili tumchukulie hatua kali iwezekanavyo.
Sasa sikiza ndugu yangu. Swala umekuja nalo hata mimi limenifika kwa shingo.
Kabisa.
Limenifika kwa koo kabisa, hata bado kidogo tu niliteme.
Tulitapike tayari.
Sasa sikiza, huyu mchungaji huyu lazima tumchukulie hatua viwezekanavyo. Bila kumdhibiti huyu mchungaji ataleta shida hapa kijijini tena kubwa sana.
Kabisa. Basi naona cha kufanya, tumpeleke polisi huyu.
Sasa sikiza, kabla hatujaenda polisi, hapa kijijini kuko na mzee wa kijiji. Na yule mzee wa kijiji ni mtu na akili zake, maana amekomaa.
Ni kweli nimemkumbuka Mzee Mashombo, sio?
Ama sivyo? Yule mzee Mashombo nakwambia amekomaa kiakili. Huenda hili swala asipolichukulia hatua, wacha tukambwagie. Alafu asipolichukulia hatua, sisi wenyewe wana kijiji hatutakubali, tutajua kile cha kuchukua mbele.
Ndo watu husema kwamba wazee hawakosi jambo.
Kabisa.
Kwanza hapo vizuri kabisa.
Ya yule mama Sara vile nilivyokuwa nikimuona yuko na heshima zake, itakuwa kwaje huyo ashawishike jamani?
Ameshawishika na kwambia, wewe kwani mke wako vipi na yuko na hivyo pepe?
Ah, we! Vile unavyonijua mimi babake Joy, sitaki ujinga. Sitaki ujinga kabisa. Mke wangu hawezi nitawala mimi.
Hawezi nitawala.
Ule mke wangu ule naona atakutawala, lakini nitamkomesha. Naona atakumea pembe mimi.
Na akimea pembe zikate Kabisa.
kabisa.
Zikate akimea pembe.
Wazo la kwenda kwa mzee Mashombo itakuwa zuri. Alafu naona tukusanye kama wanakijiji, kama baadhi ya wanakijiji, twende tukamshtaki
ili apate ushahidi wa kutosha. Maana tukienda sisi wawili atasema sisi tunamwona yule mhubiri. Lakini tukienda kama wazee wa kuhesabu hivi na wanakijiji kadhaa kwa yule mzee wa kijiji, hakika yule mzee wa kijiji atatusikiza, maana atatujua tuko na akili kama yeye.
Hapo basi umeongea.
Lazima
Baba Joy, mimi nakushukuru. Huu basi ndio nilikuwa nimekuja hapa, basi ilikuwa ndio lengo langu.
Na ukiona bibi anamea pembe, hakikisha unazikata.
Nitazikata mimi. Kwa sababu Sitakubali mimi.
Zikate. Usikubali, hiyo haiwezekani.
Hizi ni injili mbaya.
Yule mama Sara vile nilivyokuwa nikimjua, vile ninavyomfahamu yule mama alivyokuwa anakupenda. Alafu imekuwa kwaje tena anabadilisha yani amebadilika ghafla namna hiyo.
mke wangu Sitarajii, nilikuwa sitarajii kabisa mke wangu. Nampenda mke wangu yule hakuna. Lakini sasa nashangaa amenibadilikia.
Huyu mhubiri huyu tusikubali. Ni lazima tuchukue hatua.
Hatua kabisa.
Lazima tuchukue hatua.
Sasa Baba Joy, wacha pia mimi sasa hii nielekee town. Nielekee town. Nataka kununua watoto nguo kidogo. Na kesho kutwa tutaenda kwa mzee.
Ndugu yangu nakwambia hivi, punguza mawazo. Tutachukua hatua viwezekanavyo tumdhibiti yule mhubiri, lakini punguza mawazo.
Ndoa yangu sasa inayumba.
Haitayumba tena, tutamchukulia hatua yule na tutamdhibiti. Hakuna kitu kitaharibika hapa ndugu yangu. Hakuna kitu kitaharibika.
Asante.
Basi uwe karibu.
Asante.
Uwe karibu. Basi ningelikutolea angalau juice, lakini uko haraka haraka ndugu yangu bana.
Usijali. Unajua hili jambo refu mpaka akili yangu iko
Mimi umenifanya sasa nimekosa amani tayari, maana nimekumbuka yale yanayoendelea hapa kijijini.
Wewe ni ndugu yangu toka zama. Usijali. Wacha mimi niende.
Tuchukue hatua ndugu yangu.
Hatua ndo kali.
Tuchukue hatua.
Hatua haraka iwezekanavyo.
Hili swala ni zito na tukilegea litatuharibikia.
Anaenda kinyume na sheria za katiba
kabisa. Sawa ndugu yangu.
Wacha mimi niende. Wacha mimi niende bila kupoteza wakati.
Sawa, karibu. Karibu ndugu yangu, karibu sana.
Nitafutie kama wanakijiji kama watatu wanne
bila kuchelewa mimi nitahakikisha ninafanya hivyo iwezekanavyo, maana mimi ni mzee Kabisa.
kabisa. Asante.
Haya, sawa ndugu yangu. Haya, asante.
Asante.
Haya, asante.
Haya.
Yaani huyu mhubiri amezidi. Kila wakati mashtaka ni yale yale. Alituma watu kwangu nikawaburusha mbio na upanga. Leo habari nayo ndio hii imeletwa tena. Kilichobaki mimi babake Joy lazima wanijue. Na lazima huyu mhubiri nimuonyeshe ajue kwamba hapa kuna wenyewe kijijini kwa taarifa yake. Haiwezekani.
Hata wachungaji wamo, hata manabii wamo, hata waimbaji wamo, miujiza yao pekee.
Praise the name of Jesus. Amen. Tumesoma katika kitabu cha Daniel chapter number 3. And I thank God for today because yuko na neno juu ya maisha yetu. Hallelujah. Amen. Just before I go into preaching, leo tumebarikiwa, mwenzako tumebarikiwa. Tumebarikiwa. Come on, vigeregere kwa Jehova, mwambie tumebarikiwa. Kama nilivyowaambia, leo tuko na Mama Blessings, Reverend Elizabeth, na ningependa mkutane na mwanangu mpendwa. Makofi kwa Bwana. Mama, tafadhali leta mtoto hapa. Ninasikia furaha sana ndani ya moyo wangu. Vigeregere kwa Bwana, vigeregere. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wow. Huyu ni mwanangu mpendwa, mwanangu mpendwa. Shangwe na vigeregere kwa Bwana. Haya, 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 haya. Nisikie nduru kwa Bwana. Nataka kwanza niwashukuru wale wote ambao mlikuja nyumbani kwa sababu ya mwanangu, na Mungu awabariki sana. All of you congregation, meet Blessings. Amen. Anaitwa Blessings wa Dr. David. Amen. This one is a young apostle. Na siku moja atakuja kuhubiria watoto wenu. Sema amen. Amen. Nilimpa jina Blessings kwa sababu my ministry is also called Blessings Ministry. And all of you know Reverend Elizabeth amekuwa away kidogo kwa muda, lakini now she is back and she is a walking ministry. I tell you, sema amen. Leo hatazungumza, ni sawa? Usianze kukunja sura. Leo hatazungumza, but next time she will talk and minister to you people. Sema amen. Makofi kwa Bwana, hata mrudishe mkono kidogo. Hallelujah. Praise be to Jehovah. Na mtoto. Nataka nimshukuru Bwana because kuzaliwa kwa mtoto huyu kumeleta baraka nyingi ndani ya maisha yangu. Hallelujah. And I really thank God because maisha yangu yamekuwa ya furaha kuanzia ile siku mtoto huyu alikuja ndani ya familia yetu. Sema amen. Today we are also blessed to have MCA Joseph in the house. Ha! Mwambie mwenzako MCA Joseph yuko nyumbani. Karibu, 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 karibu sana. Karibu, karibu. Najua before nihubiri kwanza ni lazima nikumbuke watu kama hawa. Acha anene nanyi kidogo. Karibu.
Nimeshukuru sana kanisa, watu wa Bwana asifiwe. Basi nimekuja tena kuwasalimia. Je, ni wangapi wananikumbuka? Nione kwa ishara ya mikono namna hii. Ni kweli mnanikumbuka. Basi nimekuja Apostle Dr. David ni rafiki yangu sana, na nilikuja hapa, malengo na makusudi ni kwamba watu wa hapa waniingize bungeni. Je, mnakumbuka hiyo? Sasa ile siku ni wiki ijayo, siku ya Jumanne, mjitokeze na kura zenu, mnipigie kura ili niingie bungeni, na zile ahadi zote ambazo nimewaahidi watu wa hapa nitafanya. Bado ninawasiliana na Apostle Dr. David, na zile ahadi zote ziko katika mipangilio na zingine zimeanza kuonekana. Kwa hivyo bado tuko pamoja, na ninawaomba, ni siku gani? Bila kusahau mjitokeze, hata mshawishi na wengine huko, ili hapa tuzidi kuinua, tujenge kama vile nilivyowaahidi kabisa.
Asante, asante. Makofi kwa MCA Joseph. Na I say, leo kuna neema kubwa because mwanasiasa ameongea kwa muda kidogo. Hiyo ni muujiza, sema amen. Amen. Wanasiasa wanaongea kwa muda mrefu, but today kuna neema kubwa ndani ya nyumba ya Bwana. Back to the word of God. I was reading from the book of Daniel chapter number 3. I want you to be very keen with the word of God. Leo niko na neema kubwa sana ya kukuhubiria. The Bible has talked about Shadrach, Meshach and Abednego. Shadrach, Meshach and Abednego walikuwa watu wa Bwana. Walikuwa wabarikiwa wa Jehova. Walikuwa wamegusa moyo wa Mungu. They had something called favor mbele za Bwana. Mwambie mwenzako favor. Favor. Gusa jirani yako mwambie favor. Favor. Favor ni manto ya ajabu mbele za Bwana. And that is what I want to talk about today. Favor mbele za Mungu. Favor, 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 favor. Amen. When you have favor mbele za Bwana, you fear nothing because uko na neema juu ya kila jambo. Shadrach, Meshach and Abednego walikuwa wamekataa kuabudu sanamu ya King Nebuchadnezzar, naye akaagiza watupe katika tanuru ya moto. Wakati nimeingia katika maombi na kuuliza Mungu, what am I going to tell these people on Sunday? Baba akaniambia, God teach them about favor. Come on. A favor ya Bwana ikiwa juu yako, nothing is impossible. Sema amen. Amen. Favor ya Jehovah works more than anything else under the scorching sun. Wakati Shadrach, Meshach and Abednego walipokuwa katika tanuru, Jehovah in heaven was restless. Mungu Baba akatuma mwana wake Yesu Kristo akaja akazima moto. And that was the fourth person, mtu wa nne. Gusa jirani mwambie mtu wa nne. Mtu wa nne. Mtu wa nne ndani ya maisha yako siku ya leo, just live and direct, ni Dr. David. Nimetumwa na injili ya Jehova kuja kukwambia kwamba niko na baraka zako, niko na mantle yako, niko na mantle ya kufungua baraka zako na kudownload. Today is your day because favor ya Bwana iko juu yako. Na wakati tutaenda kuomba, I tell you, milango itafunguka. Sema amen.
Blessed people walk differently. Blessed people behave differently. Blessed people have favor. Ukiwa na favor, even your level of education is high, I tell you. Ukiwa na favor, even the people you work with are also favored. Sema amen. Amen. Gusa jirani mwambie unabarikiwa. Unabarikiwa. Favor ya Bwana inapokuja ndani ya maisha yako, it changes the situations of life. It doesn't matter what people talk about you. It doesn't matter what people say and think about you. What matters the matter for that matter is what Jehovah is thinking about you. It is what Jehovah is thinking about you. It is what Jehovah is saying about you. It is what my Christ is thinking and saying about you. Amen. Makofi kwa Jehovah. Wakati nilipouliza Mungu, what is the meaning of favor? Akaniambia, my son, go teach my people about two things. Kuna watu ambao maisha yao yamegandamizwa katika umasikini. Mtu amekuwa tu akiishi na raha, lakini sasa imebadilika na imekuwa ni taabu tupu ndani ya maisha yake. Today Jehovah has sent me with two things. Are you ready to listen to them? Yes. Gusa mwenzako mwambie ni mambo ya maana sana. It is going to change your life. Your life will never be the same again. Sema amen. Amen. Jehovah said to me, I want you to introduce two things to these people. Number one, kuna watu ambao hawana utakaso ndani ya maisha yao. You need to give them something to wipe away all tears and that from their life. Jehovah akaniambia kuna kitu kinaitwa kitambara cheupe. White means holiness. Kitambara cheupe, it will wipe out all that in your life. Makofi kwa Jehovah. I feel the presence of the Holy Spirit here. Na leo ndio maana umeniona nimebeba white handkerchief. Wakati nilipoambia baba ujumbe, akaniambia, what do you mean? Nikamwambia badilisha, sitaki red handkerchief, nataka white, because white means holiness. Na ndio maana nikifuta hivi, it is not Dr. David, but it is the angel of God. Hallelujah. The white handkerchief symbolizes holiness. Na ndio maana leo Baba amenituma kwako ni wa offer handkerchiefs. Now, it is not coming for free. Every handkerchief costs 500 shillings. Now, 500 is just little money to you. Ukilinganisha na wokovu na tumaini ambayo utalipata, I tell you, ni baraka za ajabu sana. Wangapi wanaahidi kuchukua kitambara cheupe ndani ya wiki hii kwa sababu ya kutakasa maisha yao? Nisikie vigeregere kwa Jehova. Makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana. Kitambara cheupe. Ndani ya kitambara cheupe kuna favor. Ndani ya kitambara cheupe kuna baraka. Ndani ya kitambara cheupe kuna uzima. Ndani ya kitambara cheupe kuna magari makubwa makubwa. Sema amen. Baraka za Bwana huja namna hiyo, just simple. 500 you get your handkerchief. On Tuesday wakati wa evening service, hizi zitakuwa available. Nimetumana kutoka London. Sema amen. Amen. Number 2, God sent me with something known as anointing oil. Now, usishangae ni kwa nini iko na kifuniko ya red. Hii ni damu ya Yesu. The transparency symbolizes how open I am to the world with the gospel. Sema amen. Amen. Anointing oil symbolizes the Holy Spirit in you. Wakati nitapaka anointing oil on your forehead, Holy Spirit anaingia live and direct mzima mzima. Amen. Now, anointing oil is somehow expensive because inakuja na gharama, ni lazima ufunge na kuomba. Anointing oil itafagilia mapepo. Kuna watu ambao wamegandamizwa na majini na mapepo, but today you have favor in front of Jehovah. You have favor in the presence. There is favor at the presence of Jehovah. Anointing oil goes at 1,500 shillings. Ninahisi uwepo wa Bwana mahali hapa. Holy Spirit ameanza kutawala. Amen. Okantarabasenta. Holy Spirit ameanza kutawala just because of anointing oil. Ninapogusa anointing oil, mapepo wanatetemeka. On Monday, wakati wa afternoon service, anointing oil zitakuwa available. How many of you promise to take anointing oil? Amen. Father Lord, bless these people.
Bless these people. Na tayari Roho Mtakatifu ameanza kufanya kazi. Roho Mtakatifu ameanza kufanya kazi. Roho Mtakatifu ameanza kufanya kazi. Hallelujah. Tayarisha moyo wako because anointing oil imeshake mapepo. Oh, hallelujah. Mama, mama, ninaona Roho Mtakatifu ameanza kushughulikia. Tamka kile ambacho Bwana ananena ndani ya maisha yako. Kitamke kile ambacho Bwana ananena ndani ya maisha yako.
Bwana anasema, anasema, anasema.
Ribokantarabasintarbasa. Mama, tamka.
Bwana anasema, anasema, anasema.
Karibu.
Bwana anasema, anasema, anasema. Oh, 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 oh. Bwana anasema, anasema. Bwana anasema, anasema, anasema. Oh, oh. Bwana anasema, Bwana anasema, anasema. Fungueni mioyo. Oh, naona microphone ya mtumishi Apostle David iko connection na mtumishi Mwenyezi Mungu. Bwana anasema, anasema. Si yeye anayeongea, bali ni Mungu anayemtumia. Msikizeni mtumishi, mtumishi, msikizeni Apostle David. Bwana anasema, anasema. Msikizeni apostoli wake. Oh, huyu ni daktari wake.
Baba, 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 baba.
Bwana anasema, anasema. Oh, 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 oh.
I thank you, Holy Spirit, because we are connected to the heavens. Nisikie vigelegele kwa kumshukuru Bwana.
Funueni vitambara hivi.
Nisikie vigelegele because Holy Spirit amefanya kazi.
Funueni vitambara. Bwana anasema, anasema.
Mama, endelea kuomba.
Bwana anasema, anasema. Vitambara hivi vimetoka kwake. Mafuta haya yametoka kwake. Oh, oh, Dr. Rachel, naona milango yako ikifunguka hata kama madaktari waligoma.
Hallelujah.
Oh, oh, madaktari waligoma, lakini naona mlango wako ukifunguka.
Hallelujah.
Dr. Rachel, oh, Apostle David amekufungulia mlango mahali. Mshukuru Apostle David. Bwana naona akifungulia Apostle David atakubariki.
Hallelujah, hallelujah, Holy Spirit, ribokantarabasai.
Oh, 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 oh.
Mama, mama, tulia. Tulia mama. Huo ni ujumbe wa kuconfirm the message ambao nimekuwa nikiwapatia guys. And I want to thank Jehovah because today Holy Spirit amejawa mahali hapa kiasi cha kuconfirm the message that I am preaching to you. Now, all of you, praise Jesus. Do you remember ile story niliwapatia kuhusu yule mtumishi feki kule Malindi anayehubiri kinyume cha elimu, education? Now, that fake stupid pastor yuko na follower mmoja very stupid and a very fake man ambaye anafataka fataka tu kama mwanamke akisupport hiyo injili.
Oh, oh, oh,
It happens that that man is a husband to this poor woman.
oh, thank you, Jesus.
Now, can you imagine that? A whole man unaachana na mke wako just because of a fake stupid gospel.
Oh,
Watu wengine ni wapumbavu sana.
oh,
Na waaibike in the mighty name of
yes.
Mama alikuja kwangu akanieleza hiyo hali ndani ya hii wiki.
Oh,
Na nashukuru Mungu because wakati nilipoomba na yeye alipata amani ya moyoni na Roho Mtakatifu akaanza kufanya kazi ndani ya maisha yake. Now, I will take care of everything ambayo huyu mama analack.
oh,
Custody yake mimi nitashughulikia, maisha yake mimi nitashughulikia for free.
oh, oh.
Mama, karibu sana. Na zaidi ya hayo, ataanza kushughulika na kazi za kanisa because hiyo ni baraka iko ndani yake na amepata favor mbele za Bwana. Hallelujah. Holy Spirit. Wakati uwepo wa Bwana unaposhuka, the Holy Spirit works differently, I tell you. Ndio maana nimehubiri kuhusu mafuta. Now, hili ni thibitisho ya kwamba all of you must buy anointing oil. Did I hear amen? Anointing oil will bless and change your life. Na kama vile Roho wa Mungu amesema, Dr. Rachel, hata kama madaktari wamegoma, because amekuwa akiniambia hivi during this week, Mambo yake yatakuwa sawa, na hivi karibuni I have a surprise for you guys. We shall have a private clinic for this ministry. Praise the name of Jesus. Tumeongea kuhusu favor ya Bwana. Favor imeanza kufanya kazi. Wakati unapokuwa na favor, things work differently. Sema amen. Kama unataka favor, inua mikono. Sema Baba, Baba, siku ya leo nimehubiria kuhusu favor. Ninahitaji kupata favor mbele zako. Wakati nimepata fedha Baba, nitaikumbuka kazi yako. Because I have favor in front of your eyes. At your presence there is favor, oh my God. Shangwe na vigelegele kwa Bwana.
Sasa mzee wa kijiji, ujio wetu sisi wana kijiji hapa kwako, kuna mambo ambayo yanatukera yanayoendelea hapa kijijini.
Ndio. Ndio.
Maana Waswahili wanasema la mgambo likilia hakukosi kunalo jambo, ama sivyo wana kijiji?
Mambo gani hayo?
Ni hivyo.
Sasa yale mambo ambayo yanaendelea hapa kijijini yametukera sisi wana kijiji, ndio maana tumefika kwako.
Karibuni.
Kabisa mzee wa kijiji.
Karibuni.
Acha nikwambie kitu mzee wa kijiji.
Naam.
Kama alivyokuambia mzee mwenzangu hapa, kuna mhubiri hapa amekuwa mtatanishi hapa kijijini. Watu hawana amani kwa huu mhubiri. Kwanza anavunja ndoa za watu. Kuna mhubiri mmoja hapa kijijini, sijui kama wamtambua wewe. Anaitwa Simon hivi. Mhubiri ana kanisa mfupi mfupi hivi. Amekuwa mahubiri yake anatatanisha watu sana.
Nimekumbuka umesema anaitwa Simon.
Anaitwa Simon.
Nimemkumbuka. Kuna mama ile wiki iliyopita alikuja akawa ananielezea mambo kama hayo.
Basi ni huyo kabisa.
Lakini sasa sikuweza kumsikiliza kwa sababu ilikuwa niko harakati za maofisini. Basi inaonekana hili jambo limekuwa tatizo hapa kijijini.
Ni hivyo kabisa, anavunja ndoa za watu. Sasa nikwambie kitu kimoja. Huyo mhubiri sasa amefanya kabisa ndoa yangu sasa inayumba yumba. Mke wangu hana amani kwa sababu ya huyu mhubiri.
Si mwingine mzee, ni huyo Simon, ni huyo.
Ndio.
Kufikia saa hii hata watu, bibi ya huyu amedinda watoto hataki waende shule. Sasa mwanamke si anafaa ati mume wake.
Ndio.
Sasa inakuwaje bibi ya huyu hataki kwenda shule, watoto wake hawataki kuenda shule? Kitu kingine mzee ni hiki ya kwamba mimi kabisa huyo pastor nilikuwa mshirika wake, lakini ikafikia pahali akanikera mpaka nikampiga huyo
Ndio. Ndio.
Alifanya vizuri.
pastor.
Afanya vizuri sana wewe.
Kumpiga.
Nilimpiga kabisa huyo pastor mimi.
Alifanya vizuri.
Sasa ulichukua hatua mikononi mwako ambayo ni kinyume cha sheria hicho ulichofanya. Nalitambua hili.
Sasa mzee, kwa hiyo nisamehe, lakini huyo pastor kusema kweli amezidi, sababu kijiji kizima hapa
Ndio.
ametisha mtumishi
Sana sana.
Huyo pastor ametisha wewe. Wanawake yani wamedinda manyumbani, wazee hawataki kusikiza, yani wazee wao yani wanasumbua manyumbani. Wanawake sahi wanazaa ovyo ovyo kabisa yani. Unaona mzee?
Nakusikia.
Sasa mzee, hii kama ni kuchukua hatua basi ni sasa hivi, sababu mimi mwenyewe tayari huyo pastor nilikuwa nimepanga yani nimuue huyo pastor.
Ndio. Eh?
Nilikuwa nimepanga
Kabisa. Kabisa.
Auliwe.
Kabisa.
Hapana, hapana.
Auliwe.
lakini jana
Niauliwe.
Sikiza. Sikiza. Msichukue hatua mikononi mwenu. Tafadhali ninawaomba. Kwa sababu serikali ina mkono mrefu. Mtapata shida.
Hata kama, lakini wewe huoni hiyo ni shida.
Mtapata shida.
Sasa mzee, ndio jana nikafuatwa na hawa wazee wenzangu.
Ndio. Naam.
Kaniambia wako na jambo ambalo wanataka kuniambia. Sasa ni hili sasa. Sasa tukachukua, sababu sisi ni watu wenye akili, tukachukua hatua tukafika kwako.
Ndio.
Kwa hivyo mzee, kama ni kuchukua hatua basi ni sasa hivi
Fanya vizuri kabisa.
Kabisa.
mzee.
Hatua nitachukua.
Sababu ukikawia kawia sisi tutachukua hatua.
Sasa hivi.
Kabisa.
Haswa.
Msichukue hatua mikononi mwenu, hatua nitachukua.
Sababu huyu pastor ametisha mzee.
Ni sawa.
Ametisha.
Nimesikia. Hatua nitachukua haraka iwezekanavyo.
Na hata isitoshe mzee, mtaani sasa watoto wanakufa.
Naam.
Kabisa.
Ugonjwa mwingi, hawakunywi madawa sababu ya injili ya pasta.
Wanakufa watoto. Watoto.
Wanakufa kama kuku wagonjwa huko.
Eti wanasema wameshika imani hawapeleki watoto hospitalini. Wanasema ni Mungu yaponye. Sasa angalia kila siku twazika.
Sasa hapo kwa mambo ya dini haiwezekani kuwa mtu aingilie dini ya mwingine. Huwezi kuambia mwingine toka hapa ama usiende hospitali usikunywe madawa. Hiyo sivyo. Mimi si Mkristo, mimi ni Muislamu.
Kwanza hilo jambo mzee limekuwa kero hata kwangu. Kwa sababu gani?
Naam.
Kuna wakati huyo pasta alituma watu wake kwangu nyumbani mimi waje wanihubirie hiyo injili. Lakini walichokutana nacho hawakuamini. Maana niliwatoa mbio na upanga mimi. Mimi siwezi weka mtu kama huyo. Siwezi vumilia kabisa mtu kama huyo.
Acha nikwambie mzee wa kijiji.
Naam.
Unaona huyu mhubiri anaenda kinyume na katiba ya nchi ya Kenya.
ndio
Kabisa.
Unastahili tumchukue hatua kali iwezekanavyo.
Kabisa.
Tumshtaki huyu. Hilo ndio jambo ambalo tumekuja nalo hapa. Tupate kumshtaki. Kwa maana anaharibu, anaenda kinyume na sheria za katiba ya Kenya. Sasa tumchukulie hatua huyu. Kabisa.
Mimi nitafanya hivi kama nilivyowaambia toka mwanzo. Hatua nitachukua kwa haraka iwezekanavyo.
kabisa
Mimi nitatoka hapa, nitajitayarisha, nitaenda polisi, nitapata askari wawili, tutakuja tutamchukua, kisha tutafanya nini? Tutaanza kesi polisi haraka ambavyo inawezekana.
Sasa mzee, jambo hili liwe la haraka sana.
ndio Ndio.
La sivyo sisi wana kijiji tutachukua hatua, ama sivyo wana kijiji wenzangu? Hatua tutachukua kabambe usipochukua hatua kwa haraka mzee wa kijiji.
Nimewaambia nitachukua hatua haraka iwezekanavyo. Tafadhalini nawaomba. Mnanisikia? Ndio.
Sikiza.
Ndio.
Mtu huyu amevuruga hata uchumi.
ndio
Kabisa.
Kabisa.
Hivi saluni nyingi zimekosa customers.
Zimekosa kazi.
Hata nyingine zimefungwa kabisa kwa sababu ya mahubiri ya mtu huyu. Isitoshe, mimi nina chemistry yangu.
Ndio.
Mwenyewe nilikuwa nikifungua asubuhi saa 12 watu wamepiga foleni. Ninauza asubuhi mpaka jioni.
Ndio.
Mpaka nichanganye na usiku. Lakini hivi ninavyokuambia hapa, mimi ninashinda asubuhi mpaka jioni, siuzi hata Piriton.
Si shida hiyo.
Sasa huyu mama atakula nini kama hata uza dawa?
Sawa, ni sawa. Nimesikia, nimemsikia mama vile amesema.
Uchumi umeenda chini kabisa kwa sababu ya mahubiri ya mtu huyu.
Sharti tumchukulie hatua.
Mtu huyu ni achukuliwe hatua, la sivyo sisi wana kijiji tutaamua tuchukue hatua kivyetu, ama sivyo wana kijiji wenzangu? Sasa mumeasikia habari hii kutoka kwa mzee wa kijiji wetu, ama sivyo? Sasa mzee wa kijiji, kwa taarifa yako sikiza tena, utusikize sana. Sisi wana kijiji hatutavumilia makala yanayoeneza hapa kijijini mhubiri huyu.
Anapotosha watu.
Hatua tutakayochukua bila wewe kuchelewa. Mzee wa kijiji usichelewe.
Nimewaambia
Mzee wa kijiji usichelewe. Wana kijiji wenzangu, si mumesikia haya?
Tumesikia.
Hasa hapa kwa mambo na elimu hapa. Mimi nataka nipasisitize sana.
Sema.
Imeleta mzoroto mkubwa sana vijijini. Kwanza upande wa wanawake kutosoma. Wasichana wanazaa ovyo ovyo.
Kabisa.
Wanamwaga vihayawani vingi visivyokuwa na baba zao.
Mimba za mapema.
Mimba za mapema. Halafu wanaajiriwa kazi wakiwa wadogo kabisa. Ni child labor.
Kabisa.
Hiyo haiwezekani mzee wa kijiji.
Mzee, kama ni kuchukua hatua mzee.
Ndio.
Ni sasa hivi.
Sasa hivi.
Sababu ukikawia mzee, sisi tutachukua hatua. Sasa unasikia watoto hawasomi Ni imani gani hiyo?
kabisa.
Imani potofu
Ni imani potofu. Imani potofu.
Ni sawa, nimewasikia. Pole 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 pole. Nimewasikia. Nimewaambia hatua nitachukua haraka iwezekanavyo. Ni sawa sawa.
Sawa sawa mzee.
Bila kuchelewa.
Usichelewe kabisa.
Hata nikitoka hapa nitajitayarisha kuelekea huko ili kuanza hayo mambo, hiyo kesi. Nikaripoti tena nipate polisi wawili waje tumchukue na tumpeleke polisi.
Sasa sikiza mzee, sasa sikiza mzee. Ukiwa unaelekea huko station, hakikisha unashika unaandamana na wanakijiji wawili ama watatu ili muende mkaandikishe statement vizuri kuhusu haya ambayo tumeyazungumza hapa kwako.
Ndio. Ndio. Ni sawa kabisa. Ni sawa.
Sawa sawa mzee.
Sawa kabisa.
Sisi hatuna zaidi. La ziada ni kwamba wewe ushughulike na huyu mchungaji, huyu mhubiri anayehubiri injili hapa kijijini, aidha aondoke ama awache mahubiri.
Nitashughulika.
Hilo basi ndio lilikuwa ni lengo letu la kuja hapa.
Nitashughulika.
Natumai mzee wa kijiji umesikia yote.
Nimeyasikia.
Basi hatua ichukuliwe sasa hivi.
Sasa hivi tena sasa, maana sisi wanakijiji hatutavumilia
Yani, hakuna kuchelewa.
kabisa.
Hatuwezi vumilia sisi.
Hatua basi ichukuliwe.
Mahali imefika mzee. Hatuwezi vumilia.
Anaangamiza watu sana.
Imefika optimum level.
Waswahili husema ya kwamba kama si sasa hivi Basi ni sasa hivi tayari. Kama sasa hivi ni hivi tayari.
Haswa sasa mzee wa kijiji nisikize.
Ndiyo.
Nisikize.
Ndiyo.
Wanakijiji tunatarajia kutoka kwako.
Kweli.
Suluhisho la hili tatizo hapa kijijini kwetu, wewe ndio suluhisho
Ndiyo.
Kabisa.
Na usipochukua hatua wanakijiji tutachukua hatua ama sivyo?
Tutachukua hatua wenyewe.
Haitushindi.
Bila kuchelewa mzee, tunatarajia kutoka kwako.
Sikiza, haitushindi sisi. Haitushindi.
Hata
Kama nilimpiga kanisani kwake na kuko na washirika, haitushindi sisi.
Tunaweza kumuua.
Kama ni kumwangamiza sisi tunaweza.
Kumaliza sisi wenyewe.
Nimewaomba kitu kimoja, mnielewe. Nimewaomba kitu kimoja. Nimewaambia serikali ina mkono mrefu.
Ni sawa mzee, tunaelewa hilo.
Tafadhalini msichukue hatua mikononi mwenu.
Lakini angalia jinsi ambavyo kijiji hiki kimepotoka kwa sababu ya mahubiri yake.
Ni sawa, nimeyasikia hayo yote. Nimesema tutachukua hatua tena haraka iwezekanavyo.
Mzee wa kijiji, mzee wa kijiji,
Kwa hivyo wewe mzee nawe.
Ndiyo.
sisi tunatarajia kutoka kwako.
Ni sawa.
Hatuna mengi, bali mengi utayaleta wewe.
Kabisa.
Maana usipochukua hatua yatakuwa mengi haya, yatazidi unga haya.
Yatakuwa mengi.
Ndiyo.
Sasa wanakijiji, mumeasikia hayo aliyosema mzee wetu wa kijiji.
Tumesikia.
Mzee wa kijiji, tunatarajia suluhisho kutoka kwako.
Ndiyo. Sawa.
Wanakijiji, twendeni.
Sasa.
Twendeni wanakijiji.
Haya, habari. Wakati mwema.
Ni sawa sawa.
Mzee, chukua hatua.
Hatua
Nitachukua hatua haraka
Twendeni wanakijiji, twendeni.
kali.
iwezekanavyo.
Twendeni.
Mhubiri huyo. Lazima huyo
Sasa msiwe na shaka na hilo.
Lazima achukue hatua yule.
ikishindikana huyo.
Lazima achukue hatua.
Nitashughulika mimi. Nitashughulika kabisa.
Ikishindikana mimi namchukua mwenyewe.
Nitashughulika. Nitashughulika. Hii imekuwa tatizo. Huyu pasta amekuwa tisho kwa kijiji changu. Lazima nichukue hatua haraka iwezekanavyo. Acha nitachukua hatua. Acha nitoke saa hii nielekee huko.
Haleluya. Mpigieni makofi mtumishi wa Mungu anapokuja.
Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ni siku njema ambayo Bwana ameandaa ili tukaweze kukusanyika tena masaa haya na siku ya leo. Haleluya. Amen. Ongezea Yesu makofi maana ni mwema. Yeye anastahili sifa na utukufu. Haleluya. Amen. Moja kwa moja tenda kuingia kwa neno la Bwana. Haleluya. Amen. Siku ya leo tenda kuhubiri juu ya serikali. Haleluya. Amen. Kama makini. Mwenye Biblia ni afungue kitabu cha Samueli mlango ni wa 8 kuanzia 1. Samueli wa kwanza. Haleluya. Amen. Samueli mlango wa 8 anzia 1. Msomaji naomba unisomee.
Samueli wa kwanza 8 kuanzia 1. Hata Samueli alipokuwa mzee, aliwafanya wanawe wawe waamuzi juu ya Israeli. Na jina la mwanawe mzaliwa wa kwanza aliitwa Yoeli, na jina la wa pili Abiya. Walikuwa waamuzi katika Beersheba, ila wanawe hawakwenda katika njia zake, bali waliziacha ili wapate faida. Wakapokea rushwa na kupotosha hukumu. Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama, wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako. Basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli, waliposema, tupe mfalme atuamue.
Yes.
Naye Samueli akamwomba Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao.
Simama hapa. Haleluya. Amen. Hii ni historia ya Samueli. Samueli alikuwa ni mfalme. Haleluya. Amen. Samueli alikuwa akiwaongoza Wana wa Israeli. Alikuwa ni mfalme katika Israeli. Haleluya. Lakini ikafikia wakati Samueli akawa mzee. Haleluya. Samueli alipokuwa mzee, wana wa Israeli walimwambia Samueli, tunakuona wewe ni mzee, tunaomba utupe mfalme ambaye atatuamua kama vile mataifa wengine. Haleluya. Hawa ni wana wa Israeli waliokuwa wakiongozwa na mtumishi wa Mungu Samueli. Walipomfuata Samueli na kumwambia, tunaomba utupe mfalme ambaye atatuongoza kama vile wale watumishi wengine wanavyoongozwa. Haleluya. Maana wana wa Samueli walikuwa ni watenda maovu, walikuwa wamepotoka. Haleluya. Sasa ilifikia wakati wana wa Israeli wakamkataa mtumishi wa Mungu, wakamfuata Samueli, wakamwambia Samueli, tupe mfalme. Naye Samueli, neno hilo likawa baya machoni pake. Haleluya. Samueli akaenda akamuuliza Bwana, akamwambia, Bwana, hii ni nini? Ni neno gani ambalo hao watu wamelitamka? Naye Bwana akamwambia Samueli, Samueli, wasikilize watu hawa kila neno watakalokuambia, kwa maana hawaukataa wewe, bali wamenikataa mimi. Haleluya. Hawa wana wa Israeli au hawa wanadamu hawakuwa wamemkataa Samueli awe mfalme wao, bali walikuwa wamemkataa Yesu awe mfalme wao. Haleluya. Na hapa ndipo dunia imefika leo, na ni wakati wanadamu walipomkataa Mungu wakamchagua Shetani. Haleluya. Ndiyo maana unaona serikali za leo ni vita duniani. Haleluya. Serikali za leo hazina Mungu ndani yake. Haleluya. Kila siku dhuluma zinaongezeka duniani, vifo vinaongezeka duniani, sababu ya wanadamu kukataa Mungu na kutaka shetani. Haleluya. Na hii ndiyo kitu ambacho wanadamu walikosea, na walipokosea hapo ndipo Mungu alitoka ndani yao. Haleluya. Na sikia nikwambie, haya yote yanafanyika kwa sababu ya mwanadamu kukataa Mungu. Na hapa ndipo kulipotokea kitu kinaitwa democracy. Democracy ni system ya roho ya giza. Haleluya. Wanasiasa wa leo wanakuambia utakaponipigia kura basi wewe hautakuwa na tabu katika maisha yako, masomo ni bure, hata kutibiwa ni bure. Haleluya. Lakini mimi nishawahi waambia kwamba elimu haikutokana na Yesu na madaktari hawakutokana na Yesu. Na kama hao watu ndivyo vitu ambavyo wanavitangaza, wewe mteule hauna sehemu yako pale. Haleluya. Kwa hivyo ni lazima uelewe hawa jamaa wameletwa na kitu gani, na sababu ya kuleta hawa jamaa ni nini. Haleluya. Elewa leo siasa hazikutokana na Yesu. Na sasa imefika wakati wa siasa. Haleluya. Wakati wa siasa. Lakini elewa leo siasa haikuletwa na Yesu. Haleluya. Maana Mungu hana siasa. Na nitakushangaa wewe mteule nitakapokuona vikundi vikundi ukipiga masiasa au ukipiga kura na kuchagua mbunge. Haleluya. Maana hizo ni ibada za mashetani wanafanya. Na wewe utakapojiunga pale ujue unajiunga na ibada za mashetani. Haleluya. Imekupasa ukae macho mteule, imekupasa usimame na Yesu, maana dunia imekorogeka. Haleluya. Nimekwambia hawa jamaa ndio walioleta kitu kinaitwa democracy. Na democracy ni system ya roho ya giza. Haleluya. Tusome katika kitabu cha Ufunuo 16 Mstari wa 13.
Ufunuo wa Yohana 16:13 inasema, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Nasemaje? Simama hapa. Haleluya.
Amen.
Nikaona roho tatu,
Tatu.
roho chafu zinazofanana na
Vyura.
Chura anasimamia roho ya giza. Haleluya.
Amen.
Chura inasimamia roho ya giza.
Giza.
Yohana anasema nikaona roho tatu za vyura. Haleluya.
Amen.
Hizi roho tatu zinasimamia namba ya 666, nambari ya yule mnyama joka la zamani. Haleluya.
Amen.
Sita ya kwanza ni dini, sita ya pili ni serikali, na sita ya tatu ni kitu kinaitwa education. Haleluya.
Amen.
Hizi ndizo roho tatu za vyura, na democracy hiyo ndiyo inahubiri prosperity duniani. Wanasiasa wanakuambia wewe utakaponipigia kura nitakujengea zini mfadhili, kuna mashirika. Haleluya.
Amen.
Lakini hii ni mbinu ya kufunga macho wewe mteule, au ya kufunga macho wewe mtu wa Mungu ili usielewe. Haleluya.
Amen.
Hii ni mbinu ya kufunga macho wanadamu, ili hali wanakuelekeza jehanamu. Na usipofunguka macho wewe mteule, nakwambia utatekwa. Haleluya. Usipokaa ngangari utatekwa, maana dunia imefika mbali, dunia inaisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Saa hii wanadamu wanasema dunia ya leo, yani wanaita kitu, kuna kitu wanaita digital. Haleluya.
Amen.
Wanasema dunia ya leo imefika iko viwango vya juu, lakini elewa leo vile dunia inakuwa katika viwango vya juu, ndivyo dunia inakuwa mbali na Mungu, au ndivyo wanadamu wanajitenga, wanakuwa mbali na Mungu. Haleluya.
Amen.
Na usiposimama au usipokaa chonjo utanaswa. Haleluya. Na imefikia kiwango cha wanadamu kukufuru Mungu.
Amen.
Imefikia kiwango cha wanadamu kukufuru Mungu. Haleluya.
Amen.
Unakuta wanadamu wanamuita Pope kwamba yeye ni mtakatifu, wanasema ni baba mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Inafikia kiwango cha wanadamu kuita marais kuwa ni Mungu wao, au wanasikia wanasema ni mkombozi wa dunia. Haleluya.
Amen.
Badala ya Yesu kuwa mkombozi wa dunia, wanasema marais au ndio wakombozi wa dunia.
Dunia.
Hii ni kufuru. Haleluya.
Amen.
Hili ni kufuru. Na ninawaambia wanadamu, msipotoka huko na kumfuata Yesu, mtakula ngumu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msipotoka huko mtakula ngumu. Ni lazima muachane na hizo ibada za mashetani. Ni lazima muachane na hao wanadamu wanaowapotosha. Haleluya.
Amen.
Na hawa marais mnawaona, hao ndio wanatumika vikubwa kutoa kafara dunia. Haleluya. Hawa marais wa leo, hawa marais wa dunia hii, hao ndio watu wanaotumika kutoa kafara dunia. Hakuna rais atakudanganya kwambie mimi ni mkombozi wa dunia. Yeye ndiye wa kwanza kukua. Haleluya.
Amen.
Ndiye wa kwanza kukua.
Kukua.
Eleweni Watu hawa ni wauaji. Haleluya. Ni watu ambao wanamwaga damu duniani. Tusimame na Yesu. Haleluya. Imetupasa tusimame na Yesu. Tuache kupiga kura, tuache kufanya siasa za dunia hii. Haleluya. Maana kwa Mungu hakuna siasa. Haleluya. Achana na ibada za sanamu, ufuate Yesu. Lakini usipoyasikia haya, sijui ni kitu gani kitakuokoa. Maandiko inasema, enyi wana wale joka la zamani, mtakimbiaje jehanamu? Mtapona vipi msipojali wokovu wa Yesu? Haleluya. Watu wengi wanafikiria tu ni mzaa mzaa haya ninayoyasema au kile Bwana anachotumai. Lakini elewa leo, huu ndio ukweli ambao umepaswa uhubiriwe duniani, ili wanadamu wakafunguke macho, ili wanadamu waliopotea njia wakafunguke macho. Haleluya. Ndio maana nikakwambia nitakushangaa wewe kesho au kesho kuona huko vikundi vikundi kupiga kura, nitakushangaa. Haleluya. Wewe ni mtu ambaye umesaini kuingia jehanamu. Haleluya. Na hauna dawa. Haleluya. Tusimame na Yesu. Toka huko ufuate Yesu. Haleluya. Amua kuenenda sawa sawa na Yesu apendavyo katika safari ya imani. Haleluya. Lakini utakapokuwa mnafiki, sijui ni kitu gani kitakuokoa mwanadamu. Haleluya. Tusimame na Yesu, tukamwabudu yeye peke yake, tusichanganye vitu vingine tofauti mbali na Mungu. Haleluya. Bwana akasema, mimi ni Mungu mwenye wivu, usiabudu miungu mingine ila mimi. Hiyo yote ni miungu. Tusimame na Yesu. Haleluya. Achana nao, ufuate Yesu. Pendwa uliyesikia neno hili, imekupasa ukafuate Yesu. Imekupasa ukamwinua Yesu, ukamwabudu yeye peke yake. Haleluya. Haleluya. Na hawa walileta mfumo mwingine au walileta kitu kingine tofauti. Wanasema kuna mpangilio mpya, New World Order. Haleluya. Lakini mpangilio huu au mpango huu ulioletwa na wanadamu, wanadamu waliuleta ili kukuweka mbali na Mungu. Haleluya. Mpango huu umewafanya watu wawe mbali na Mungu. Haleluya. Ni lazima utambue mbinu za mashetani. Hizi ni mbinu za mapepo ambazo zimetumika ili kuweka wanadamu mbali na Mungu. Haleluya. Na nilikuwa nimekugusia kitu kinaitwa democracy. Democracy yani kwa hali nyingine, demon inasimamia shetani. Haleluya. Krasia inasimamia ufalme. Haleluya. Kwa hivyo hii ni kitu au tunaweza ita au inamaanisha ufalme wa shetani.
Shetani.
Haleluya. Huu ni ufalme wa shetani. Haleluya. Imekupasa uelewe mbinu nyingi ambazo zimezuka duniani leo hazikutokana na Yesu. Haleluya. Ni mambo mengi ambayo yamezuka duniani leo hayakutokana na Yesu. Haleluya. Bali yameletwa na ule mwovu ili kumpotosha mwanadamu. Haleluya.
Tusimame na Yesu, tusimame ili tukaweze kumwomba Bwana. Na wakati tunaenda kumwomba Yesu, tafakari tu maneno haya na unene jambo mbele za Yesu. Mwambie Bwana kutie nguvu, mwambie Bwana kusaidie ili ukamwabudu yeye sawasawa na vile apendavyo. Ni wewe, ni wewe Bwana, hakuna mwingine. Ni wewe, ni wewe Bwana, hakuna mwingine.
Ni wewe, ni wewe Bwana, hakuna mwingine.
Ni wewe Baba.
Ni wewe, ni wewe Bwana, hakuna mwingine.
Ni wewe, ni wewe Yesu, hakuna mwingine.
Ni wewe, ni wewe Bwana, hakuna mwingine.
Wewe, ni wewe, ni wewe Bwana,
Hakuna mwingine.
ni wewe Bwana. Pokea sifa na utukufu Bwana, wewe ni muweza.
Ni wewe Bwana, hakuna.
Sema na Bwana, sema na Yesu. Baba, pokea sifa na utukufu, maana Bwana ni muweza. Acha Baba nikuinue, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni mfalme wa falme, wewe ni Mungu unastahili sifa na utukufu. Baba, ni nani kama wewe? Baba, ni nani kama wewe? Wewe Yesu umetumana neno lako. Pokea sifa na heshima Bwana, pokea sifa na utukufu Bwana, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Yesu kasema ni asante kwa neno lako. Asante Baba, maana hakuna kama wewe. Baba, naomba ukazidi kututia nguvu. Enda Bwana ukazidi kutuongoza Bwana. Katutenge na haya madhabahu ya mashetani, tutenge na nguvu za giza, ili Baba tukakuabudu wewe sawa na vile Bwana upendavyo. Nasema ni asante maana wewe ni Mungu. Asante Baba, na hakuna kama wewe. Na nikutukufa jina lako Yesu, nimeomba na kusali.
Ni nyakati za mwisho, ni za mwisho, watu hawamtaki Mungu, wanataka pesa, watu hawaitaki kweli, wafuata uongo. Ni nyakati za mwisho, ni za mwisho, watu wamemuasi Mungu, wanafanya yao, hawataki kusoma neno, wafuata miujiza na shetani ameshajua, wanamwabudu, kainua manabii, kawapa nguvu, ishara nayo maajabu, wanamwabudu, kainua na mitume, kwa kufanya miujiza, wana wanavyomwabudu, wanamwabudu, kuzimu yashangilia, wanamwabudu, wana wanavyopotea, wanamwabudu, shetani anashangilia,